Malindi. Na wakati nikiwa niko pale akaja mzungu na beach boy fulani, na ule mzungu akamweleza ule beach boy kwamba amenipenda. Na wakati hapo nilikuwa nafanya kazi usiku kama night shift. Alafu masaa zingine nikiwa nimetokea saa 4 ninaenda ni vilabu ili kwenda kutega wazungu na kwenda kujiuza. Na ndipo sasa ule mzungu wakati alikuja na ule kijana beach boy akamwelezea kwamba amenipenda mimi. Nilikuwa nimetoka tu kwa club usiku Malindi, na ndio akuja ni drop mahali nilikuwa nakaa Kisumu ndogo Malindi. Huyo mwanaume ninakumbuka jina yake japokuwa siwezi mtaja, akanipata mahali nilikuwa niko ninatega na akaniambia hii maisha ya kutega.
Oh, sasa ilikuwa imefikia mahali unakaa mahali kutega.
Kutega. Sasa nikapata yani jamaa mwingine pia akakuja akanipeleka nyumba yangu kabla sijaacha nilikuwa na nyumba Malindi, na ile kazi mimi nafanya Mercy Ndaru ni ya ukahaba ya kujiuza kwa ajili ya kujitafutia yani riziki na pesa ya kulipia yani mtoto karo na mimi nina rent na kusurvive maisha mengine. Sasa Mercy Ndaru huyu jamaa alikuwa katika organization nyingine, ijapokuwa siwezi kumtaja jina, japo ndiko na namba yake, nimekuwa ninamcontact mara nyingi na namwandikia message saa zingine na ajibu, na kukawa yani sukunda bado yani nina sandora yani yuko biashara yani ya ukahaba anajiuza na kusandora yani mwili yangu kama mahindi ya kutoka Eldoret. Yani unajiuza hapa, unajiuza hapa, unajiuza hapa, japo pesa hizo hazina faida. Si nimefika leo na kesho ndio mkutano, tukusanyike tukutane na huyo mzungu wa Ufaransa mwenye anataka yani kueleza yani kwamba tuseme hiyo kazi ya ukahaba ni mzuri na tulipe.
Habari ya leo?
Mzuri sana.
Karibu sana kwa show hii. Hapa ni Bear Talk with Mercy na mimi naitwa Mercy. Huwa naweza kuketi chini na watu nisikie story yao, maana kwanza enzi hizi watu wanapitia hali ngumu sana, na kupitia kwa story yako mtu ataweza kujifunza, mtu ataweza kufunguka macho, itafungua mtu macho, imfunze kabisa. Na kabla tuendelee, ningeomba utuambie wewe ni nani na umetokea wapi?
Haya, kwa majina mimi naitwa Josephine Mweni. Mimi ni mzaliwa wa Eldama Ravine. Nimezaliwa mwaka wa 1979 mwezi wa 7 Julai, na nikasomea kule shule ya Eldama Ravine Baringo. Na japo nikiwa ni katika hali ya maisha ya kusoma, nilikuwa napitia yani katika tabia ambazo zilikuwa hazipendezi. Maana mimi mwenyewe nilikuwa hata ninajihusisha hata na maboyfriend nikiwa ni mdogo, nikiwa hata sijamaliza shule, nikiwa primary na nikiwa bado hata sijaenda secondary, nikawa bado nangojea nyanyangu akiwa amelala kwa room yake, natokea kwa dirisha, alafu ninaenda yani disco ama naenda yani mahali kwa maklabu nikiwa mdogo, kwa maana mimi nimekuwa nimelelewa yani na nyanya. Nyanya ndio amenilea pale Eldama Ravine, na nimekuwa yani nilipo yani kuwa katika hali hiyo ya usichana, nilikuwa yani mara nyingi ninapenda kufanya yani kazi ya kuwa lawyer ama magistrate. Nilikuwa mwerevu mara nyingi na nilikuwa yani ninapata position ya kwanza ndani ya primary ya St. Patrick's Shimoni ya Eldama Ravine. Japo yani maisha yani na elimu ikanipiga chenga wakati nilianza kujihusisha yani na maisha ya ukahaba na kuingia kwa maklabu na kulala na wanaume na kulipwa. Na ndiposa yani shangazi wangu nikiwa mdogo alikuwa akikuja kunichukua nikiwa mdogo tangu 1986 nikiwa darasa la around kama class 3 mpaka yani wakati nikiwa form 2 aliweza yani kuniintroduce kuja Narok. Ndio Kutoka Eldama Ravine ananileta na ananirudisha wakati skuli imefunguliwa.
Kutoka sasa Eldama Ravine.
Na wakati sasa nilianza kukua mkubwa nikawa najileta mwenyewe kutoka kule Baringo kuja Narok. Alafu wakati sasa nilipokaa Narok kwa muda nikakaa kidogo, nikakuwa nimekosana na shangazi wangu, anti yangu, nikaondoka nikaenda ni sehemu inaitwa Malindi Watamu.
Ngonja kabla tufike Watamu.
Naam.
Pale nyuma kidogo, ni nini ilisababisha sasa unakaa na nyanya yako na ukae na wazazi?
Naam. Imekuwa kwamba mamangu vile alinizaa aliniwacha kwa nyanya tangu nikiwa mdogo.
Okay.
Naam, nimekuwa ni mlezi wa nyanya na nikakuwa na maisha ambaye nilikuwa natamani kukuwa na both parents, mama ama baba, lakini nikakuwa ninakaa kama yatima, japo ni mzazi yako, lakini baba alifariki. Kwa sababu nilijaribu yani kwenda kumtafuta, kufanya yani tracking na kumwangalia kwa sehemu ambayo alikuwa anafanya kazi ya Ministry of Lands, na nikaweza yani kumtafuta, lakini sikuweza kufanya tracing yake, japokuwa origin yake ni Kitui.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa niliweza yani kukaa maisha ya upweke na nikakuwa yani ninakaa maisha ya kukaa maisha ya upweke ambaye ilikuwa ni kujitegemea mimi mwenyewe, hakuna mtu wa kunicancel, hakuna mtu wa kunionya.
Mhm. Mhm.
Kama nimeingia ni kwa ukahaba nikaona ni pesa ziko mzuri na pesa ni tamu.
Mhm.
Sasa nikawa yani ninajifanyia yani shughuli za ukahaba peke yangu.
Yeah.
Wakati sasa nikawa nimeondoka yani Narok kwenda yani maeneo za Mombasa, nikakuwa yani sasa nimeanza yani kujifundisha tabia potovu za kujiuza mchana, usiku, ndani yani ya maklabu na hata beach.
Mhm. Ukiwa na miaka ngapi saa hizi?
Nilikuwa na 17 years.
Mhm.
Nikiwa na 17 years nikiwa ninafanya yani kazi ya ukahaba, ninakutana na wanaume wengi ambao ninalala nao, wengine wazungu, wengine wa Afrika, wengine wa Ethiopia, wengine wa Sudan. Nikawa yani ninaye pesa yani kwa dakika kidogo, na yani unapata yani pesa nyingi kwa muda kidogo, alafu dakika kidogo zinakuwa zile pesa zimeisha na zinakuwa hazinisaidii.
Mhm.
Sasa nikawa yani ninaendelea katika ile kazi ya ukahaba nikiwa ninaona yani pesa ni mzuri, lakini bado nikawa najiuliza na nitakuja kuacha hii kazi lini, na nataka yani mtoto wangu ambaye ni mzungu Mjerumani, babake alikuwa Mjerumani.
Ngoja.
Na
Umekuja kupata mtoto aje sasa?
ndani ya kufanya
Ulikuja kupata mtoto aje sasa?
ndani
Juu umesema uko na mtoto Mjerumani lakini hujatuambia ulipata mtoto aje.
na nikiwa ni katika hali ya ukahaba, niliweza yani kukutana na mzungu mmoja Mjerumani sehemu ya Malindi.
Mhm. Mhm.
Kuna mahali nilikuwa nimeomba kazi ya kufanya ya hoteli inaitwa Valentine Malindi.
Mhm.
Na wakati nikiwa niko pale akaja mzungu na beach boy fulani, na ule mzungu akamweleza ule beach boy kwamba amenipenda.
Mhm.
Na wakati hapo nilikuwa nafanya kazi usiku kama night shift, alafu masaa zingine nikiwa nimetokea saa 4 ninaenda ni vilabu ili kwenda kutega wazungu na kwenda kujiuza.
Mhm. Mhm.
Na ndiposa ule mzungu wakati alikuja na ule kijana beach boy akamwelezea kwamba amenipenda mimi. Sasa na ndio akamwambia anisaidie ni kumfanyia introduction, na ndio hapo nikaweza kukaa na ule mzungu pale Malindi, nikakaa na yeye kama bwana bibi na bwana, nikakaa na yeye miaka 4.
Mhm.
Kila mara akikuja holiday alikuwa akinipigia simu, maana nilikuwa nimekomboa nyumba sehemu inaitwa Kisumu Ndogo Malindi, alafu nikahamia majengo ya Malindi.
Mhm. Mhm.
Na huyo mzungu mara nyingi alikuwa yani ana communicate huyo beach boy ili aweze kunitafuta, na tukaweza kuzaa na yeye mtoto mmoja msichana ambaye ni Good Vienna.
Mhm. Mhm.
Na wakati nikiwa yani niko katika hali ya kukua na ule mtoto, nikaweza yani kukua ninafikiria sasa maisha ya huyu mtoto itakuwa iko namna gani.
Ule wakati mlipatana na huu mzungu na akasema kwamba ana haja na wewe na mahusiano, sasa uliacha ile kazi?
Naam. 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 Niliwacha.
Okay.
Niliweza kuacha na nikaweza kukaa na yeye, na nikakuwa ninakaa kama kukuwa na discipline kama mwanamke mwenye ameolewa, na nikakuwa nimejifunza nisiende tena kujiuza.
Mhm. Mhm.
Nikakuwa ninakaa ninangojea ile support ananitumia, alikuwa ananitumia euro kupitia yani kwa address ya Malindi Cottages ya Muhindi mwenye Malindi Cottages, ile barabara ya Lamu Road.
Mhm.
Sasa nikakuwa yani niko na hamu ya kutaka maisha ya huyu mtoto yakuwe mazuri, na kila mara nikakuwa ninamuelezea baba yake wakati anapokuja kutoka Ujerumani, namuelezea ni vizuri anisaidie yani kuandikisha yani huyu mtoto kwa children's office ili akuwe akimpatia support ndio mtoto asikose.
Mhm. Mhm.
Na tuliweza yani kwenda kuandikiana mwaka wa 2001 kwa children's office ya Malindi ili mtoto asiwe akiteseka na school fees, na ndiposa tena nisirudi tena kwenda kujiuza.
Na tulienda na mashahidi, kulikuwa kuna John Sulu na bibi yake Veronica kutoka Switzerland na mimi mwaka huo wa 2001.
Mhm.
Na wakati tulienda pale tuliweza kufanya agreement mimi na baba ya mtoto kwamba nilikuwa nahitaji yani akuwa akituma yani 10,000 kwa mwezi ili mtoto nilikuwa nikimlipa nyumba na kumlipia ni school fees, lakini aliweza yani kuweka agreement ya ile alikubali 6,000 ambaye ni 60 euro, na nikaendelea na hiyo maisha ya kungojea ni support kutoka kwa baba ya mtoto huko Ujerumani, japo aliweza yani kutuma yani miezi miwili hiyo 2001, na akaweza yani kuacha kudefault.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa na hapo tena nikarudi nikaregelea tena katika hali ya ukahaba ya kujiuza. Sasa
After huyo baby daddy ameacha kutuma pesa.
pesa naam. Sasa nikaanza kuweka mtoto kwa majirani, wakina rafiki yangu kina mama Umi hapo Majengo, na mimi nakaa Kisumu ndogo.
Mhm.
Ninaondoka kwenda kujiuza,
Unawaachia mtoto.
nawaachia mtoto na majirani. Sasa nimeregelea tena, japo nilikuwa nimeamua acha kuanzia leo nikae yani katika yani hali ya kukaa kuolewa, nikakuwa tena nimeregelea tena kwenda kujiuza pale pale Malindi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ninaenda yani sehemu sehemu, vilabu ya Malindi Beer Garden, German Beer Garden, naenda yani ile disco club kina Faramento, maklabu nyingi nyingi. Nikawa ninajiuza na napata yani wale clients ambayo wakinipatia pesa ninaweza kulipa yani nyumba
Na hiyo pesa unalipwa ni kama ngapi?
na kwa siku kama nimeweza yani kupata mtu ambaye pengine nitaweza kulala naye usiku mzima, anaweza kunipatia shilingi 2,000 ama 5,000, ama nikipata pengine mwingine wa short time atanipatia shilingi 1,000, ambaye hiyo ilikuwa yani ndio hali ya kujikimu kimaisha.
Mhm. Mhm. Mhm.
Lakini bado nilikuwa ninaona, nasikia yani niko guilty, nasikia yani moyo wangu na dhamiri na nihukumu kwamba Mweni, kazi unayofanya uiwache na ufanye biashara na uweze yani kufundisha hata wengine waachane na kazi ya ukahaba.
Mhm.
Na ndiposa mwaka hiyo mwaka wa 2002 nikiwa bado mzungu ameondoka ameenda kwao, alikuwa bado, ilikuwa mwaka 2001 Disemba, akakuja na akanielezea niende nikamlete mtoto huko kwetu Eldama Ravine, na nilipotumana mtoto aletwe,
Mhm. Ulikuwa umepeleka mtoto Eldama Ravine tena?
na nilikuwa nimempeleka mtoto sasa, alafu mzungu akakuja, nilimpeleka hiyo,
Ulimpeleka lini? Sa at what point ndio ulimpeleka juu umesema ulikuwa unamwacha Majengo kwa marafiki unaenda kufanya kazi?
nilikuja nikamwacha tena na anti yangu mwingine wa Narok alimkujia na akampeleka mpaka Eldama Ravine wakati huo, kwa sababu ilikuwa imeenda muda mamiezi kadhaa.
Mhm. Mhm.
Alafu sasa wakati ule mzungu alipokuja hiyo 2001 December, muda karibu ingie 2002, akanituma niende nikamchukua ule mtoto ili amuone, na alikuwa anahitaji tuende naye Ujerumani, na akanipa pesa, akanipa shilingi 5,000 niende nikamchukua mtoto nyumbani, na nika communicate na anti wangu ambaye alikuwa ako Gikomba ya Majengo ya Nairobi.
Mhm. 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 Mhm.
Nikamwelezea yani atumane yani mtoto aletwe. Mtoto alipoletwa mimi nikaweza yani kwenda kumchukua mtoto ili nimpeleke Malindi. Nilipochukua babake na nilipochukua mtoto kumpeleka Malindi, maana ilikuwa Malindi Cottage hiyo ya Lamu Road.
Umpelekee babake. Mhm.
Kwenda yani nikabook basi mimi na mtoto. Alafu wakati nilipofika asubuhi, nilikuwa nafika asubuhi ya saa 9 ya asubuhi, na nikachukua taksi mpaka Malindi Cottages, nikaenda nikapata yule mwenye anakaa pale kupeana rooms, akanielezea kwamba mzungu wako aliondoka na ameenda kukaa na wasichana wengine, na amesema yani sasa amekuacha, na alikuwa amenituma niende nikamletea mtoto.
Eh?
Sasa hapo tena akanipatia room mahali pa kulala mimi na mtoto, mahali mzungu alikuwa amelipa hapo Malindi Cottages.
Mhm. Mhm.
Sasa nikalala siku ya kwanza na siku ya pili nikaenda kumtafuta huyo mzungu nikampata, na akawa amepata yani mwanamke mwingine.
Mhm.
Sasa na akawa amemove sehemu nyingine huko juu inaitwa Coral Key huko juu.
Mhm.
Sasa nikamfuata nikamwelezea ulikuwa umenituma nikamlete mtoto na wewe sasa umeweza kuondoka. Sasa nikamwelezea unisaidie pesa za kuweza kumpatia kunisaidia mtoto nimrudishe nyumbani. Na hiyo wakati tulikuwa tumeshafanya agreement.
Mhm.
Akinituma yani mtoto nilikuwa nishafanya agreement kwa Children's Office Malindi.
Mhm. Yeah.
Sasa wakati niliweza kupatiwa, alinipatia pesa 4,000 na nikaweza yani kwenda kukodisha nyumba Kisumu ndogo.
Mhm.
Na nikazidi sasa kutoka tena kwenda mitaani kwenda kujiuza tena, na mtoto bado nawacha na majirani. Hiyo 2000 nimejipata tena kwa street tena, ikawa sasa imeingia 2002.
Umejipata tena kwa street bado. Mhm.
Na hiyo 2002 katika hiyo hali ya kutangatanga na kwenda kujiuza, nikawa nasikia yani mwili wangu nini, moyo wangu unakwazika na unajihukumu.
Mhm. Mhm.
Na nikakuwa ninatokea tokea mahali panaitwa German Beer Garden hapo karibu na club moja, disco moja inaitwa Stardust ya Malindi.
Mhm.
Na wakati ilikuwa siku hiyo Januari ya 2002, year 2002. Na wakati huo nikaingia club hiyo ya German Beer Garden, hiyo ambayo inapakana na Stardust Malindi hapo.
Mhm.
Na nikakuwa yani nimekunywa mnazi na ninapitia hapo, nikawapata wengine wamekaa wageni wanaume na wamepaka gari zao hapo.
Mhm.
Moja, yani zote zilikuwa ni moja ilikuwa na number plate ya Government of Kenya na mwingine ilikuwa number plate tu ya kawaida.
Mhm.
Wakati napita wakaniita, wakanielezea, wakaniuliza jina langu, nikawaelezea. Na hapo nilipowaelezea wakaniambia ni wa join, na mmoja ambaye siwezi mtaja jina lake akaniuliza, walikuwa Kenya tu, hawako wazungu, ambao nilikuwa nimezoea kwenda nao short time.
Walikuwa Wakenya tu? Mhm. Mhm. Mhm.
Haya, wakanielezea ni kama ninaweza yani kuambia kazi gani nafanyanga. Nikawaelezea kazi ile nafanya ni ya kujiuza, ya ukahaba, na wakanielezea kwamba tukikupatia kazi utawacha hiyo ukahaba.
Mhm. Mhm.
Wakanielezea kwamba wanaye kazi ya construction na kutengeneza daraja moja huko Northeastern Tana River, mahali panaitwa Masalani,
Mhm.
Majengo Boji, ukielekea Hola.
Mhm.
Basi wakaniuliza utawacha ukahaba tukupatie kazi? Wakanielezea kwamba nikae nao, alafu asubuhi niende nipack nguo zangu, alafu niende nikafanya kazi huko Northeastern ya usafi, ya kufanya kupika na kufanya usafi kwa ofisi zao na kurecord zile materials ambazo zinaletwa kwa site. Hiyo usiku nikaweza ni kukunywa nao, kukaa nao. The following day mmoja wao akanichukua mpaka kwangu Kisumu ndogo, nikaweza kwenda na yeye nikapack nini nguo zangu.
Mhm.
Na sasa hiyo huyu anti wangu wa Narok alikuwa amekuja tena kutoka Narok.
Mhm. Mhm.
Vile sasa nilikuwa napeleka na mtoto alikuwa alikuja peke yake.
Na mtoto. Okay.
Sasa nikawa sasa mara nyingi kabla sijapata hawa wa kwenda contract ya kutengeneza bridge ya Tana River, nikakuwa ni anti wangu ameshakuja ule wa Narok, all the way kutoka Narok amekuja hapa Malindi.
Mhm. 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 Mhm.
Na wakati alipokuja nikakuwa nimekaa na yeye kwa muda wa mwezi kama moja, na ndio nipatane na hiyo na hawa contractors wa kazi ya daraja.
Mhm. Yeah. Wa Tana River. Mhm.
Sasa nilipoamka asubuhi, maana hawa contractors nilikodishiwa room yangu, na nikaweza ni kuamka nikashawa na nikakuwa tayari hapo Eden Rock Hotel, na nikaenda na huyo engineer moja ambaye siwezi mtaja, alikuwa ni resident engineer wa hiyo nini construction ya Masalani Bridge construction ambayo ilikuwa Majengo Tana River Boji.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa nikaondoka nao 2002, na wakati nilipoondoka na yeye huyo engineer, nikaenda nikapata mtoto wangu alikuwa mdogo around miaka miwili ama mitatu, 2002.
Mhm.
Bado ako na huyo anti wangu wa Narok ambaye alikuwa amenifuata mpaka kule.
Mhm. Mhm.
Sasa wakati engineer alipomuona akamsalimia, na mtoto ameona kwamba nimepaka nguo ninaenda, engineer yule akampatia anti yangu 2000 na mimi nikaondoka na yeye. Mtoto wangu akaanza kulia na akanibeba na gari yake, tukaondoka mpaka mahali panaitwa Hola, na hapo bado tukachukua tena guest house nyingine ya kuondoka tena tulale, ndio asubuhi kufike ndio tuondoke pale Boji Hola.
Mhm. Mhm.
Sasa ikakuwa ni saa hizo nimepatiwa ni kazi na nimejiamini kwa sababu kila
Kwa hivyo walikupatia kazi ya ukweli.
ya ukweli na ni ya ukweli, na nikakuwa nimewaamini kwa sababu walinielezea kuanzia siku ya leo acha kazi ya ukahaba.
Mhm. Mhm.
Nikamwambia nitawacha, na wakanielezea nikienda huku nisiende kujihusisha na maboyfriend, kwenda kujiuza, nifanye kazi ile mshahara ninapatiwa. Wakanielezea watanianzia na 11,000. Nikamwambia ni vizuri. Aya, wakati tulilala Hola jioni tukaoga jioni tukaenda Hola town, tukachukua hoteli mahali pa kukula, alafu tukarudi mahali pa guest house.
Mhm.
Asubuhi ndio tukaenda hiyo barabara ya kutoka Hola mpaka Boji na Majengo, ndio tukaweza kupata Tukafika pale Tana River, alafu ndio ile boti ikaweza kutuvukisha na mzee mmoja ambaye kwa dakika hii alifariki, babu wa boat.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na hapo ndo nikaelezewa hapo ndio site ya Masalani Bridge Construction, nikaelezewa hapo ndio utakuwa unafanya kazi za usafi, kusafisha hizo room zote, ofisi, chooni, kukiwa kunaye kazi yoyote ya site unafanya, ndio ukaweza kupata mshahara wako na usiende kwenda kujiuza.
Mhm.
Sasa Mercy Ndaru katika hiyo harakati, yule resident engineer akanielezea, wewe Mweni unapaswa hii pesa sasa uweke ndio ujinunulie ploti na pia uweke kwa sababu ya maisha ya mtoto wako.
Mhm. Mhm.
Sasa wakati nilipoanza kazi hiyo 2002, nikaanza kazi, nilikaa kwa muda mrefu kabla sijaletewa ni secretary.
Mhm.
Alafu ndio baadaye secretary akakuja, tukakuwa tuko wasichana wawili katikati ya wanaume, maana tulikuwa tunabebwa na gari kutoka hapo Tana River mpaka Masalani.
Mhm.
Kukawa kumetengenezwa nyumba za Ministry of Roads. Contractor alikuwa ametengeneza nyumba zetu.
Mhm.
Sasa nilikuwa nimepatiwa ni room moja, nikakuwa yani niko tu free na ni mwisho yani wa boda ya Somali na Kenya.
Mhm.
Masalani yuko karibu Ijara.
Mhm.
Ijara kwa yule baba wa Nurdin Haji, MP yule marehemu Yusuf Haji.
Mhm. Okay.
Sasa nikakuwa nimefanya kazi, nimezoea. Alafu pale pia Tana River hapo ni kwa Wapokomo, nikakuwa nimewazoea, ninaingia hapo kijijini kwao village, ninaenda ninawatembelea, na saa ya kazi pia nafanya kazi.
Mhm.
Huyu secretary pia anafanya kazi, ikiwa kunaye materials imekuja kwa site ninazirecord, nafanya usafi show, na kama kunaye magari jioni nazisafisha, ninavaa ni skin tight na t-shirt, nasafisha gari hizo za nini za contractor.
Mhm.
Nikaendelea hivyo hiyo mwaka ya 2002, 2003 and 3, na ikakuwa yani engineer ule alinileta akanielezea karibu atapigwa transfer aende ni contract nyingine, kwa sababu alikuwa kwa serikali ya Ministry of Roads.
Mhm. Mhm.
Ilikuwa wakati huo nadhani Raila alikuwa bado katika kwamba alikuwa kwa Ministry of Roads ama ni Energy. Sasa lakini huyu engineer ambaye alikuwa amenipatia kazi akanielezea, nilikuwa nataka umsaidie huyu mtoto wako na uhakikishe umefuata tena baba yake kwa German Embassy.
Mhm.
Yeye akani advise kwamba niende pale ni kwa sababu niko na agreement ambayo ndio children's kutoka kwa Children's Office ya Malindi ambayo tuliagree 2001 kwamba baba atakuwa akituma mapato ya mtoto, alafu ataweza yani kumtumia mtoto mpaka afikishe 18 years mpaka ajisaidie.
Mhm. Mhm.
Ijapokuwa unaona sasa aliweza kutuma yani miezi miwili akadefault.
Mhm.
Sasa huyu engineer ni Mtaita kutoka Voi, babake alikuwa chief, wacha tu nimpatie sifa kidogo. Aliweza kunisaidia yani vizuri na akaniambia nataka maisha yangu kuwe vizuri.
Mhm.
Basi Ndaru na mimi nakuelezea yani Mungu amekuwa yani ananipigania vile nilikuwa nakaa maisha ya uchochole yani kama yani mtoto ambaye ni orphan, japo mama yangu wako na alikuwa bado mama anafanya kwa Ministry of Lands Migori, mama yangu Ministry of Lands, si shida kuniacha tu ndio, na ndio unaona nilianza yani hii process ya kuweza yani kufanya kuforward case mpaka Germany, kutafuta yani kina nani governor Senator Sakaja, kwenda kutafuta yani foreign affairs.
Mhm. Mhm. Mamako. Ii. Mhm. Mhm.
Sasa niliweza huyu resident engineer
Mhm.
alipo yani nielezee ni advice, akanielezea huyu mtoto wako ili akuwe na maisha mzuri, shughulikia mtoto apate vitu viwili, apate passport na apate German citizenship, ili atakapomaliza secondary ataweza yani kupata yani uraia wa Ujerumani.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na kwa hiyo hiyo shughuli hizo hiyo yenye ulikuwa umeshika sasa hivi ukiniondolea hapa Mercy, utaangalia hivi.
Mm.
Kwa imani yangu niling'ang'ana mpaka nikaweza yani kupata yani hiyo mtoto akapata German citizenship, lakini ilichukua muda kwa kuwa hiyo resident engineer mwenye kunipeleka Masalani construction bridge construction ya Tana River akani advise sasa niende German Embassy niandikie tena ambassador Mr.
Mhm. Mhm.
Kadhurim mwenye alikuwa ko ambassador wa Kenya kuni German Embassy Berlin.
Mhm.
Akanielezea tena, akani advise mwandikie ambassador akutafutie malawyer so akusaidie mtoto, na mimi nikaandika, utaziona zote, utacheka kweli kweli.
Mhm. Mhm.
Na nikaandika, nikakuwa yani na ile ujasiri, nikakuwa na ile confidence, nikakuwa courageous, nikakuwa na ile faith.
Yeah.
Huyu engineer mwenye kunileta pale, resident engineer wa kutoka Taita, akanielezea kwamba Nataka maisha ya mtoto wako ikuwe maisha mzuri, isikuwe yani ni ya kutangatanga, ya kujiuza kama vile ni wewe.
Mhm.
Na vile ulinielezea, kwa sababu nilimwambia maisha ile mama yangu aliniwacha pale nyumbani na hakuweza kunilea kwa maisha ambaye ni mazuri, na ndio nilikuwa ninakaa maisha yani ya kujiuza, ya ukahaba.
Mhm. Mhm.
Kila mmoja yani akiniona, najua ule malaya, malaya Mkamba ule mweni. Sasa nikiwa tangu mdogo watu wananijua mpaka wa leo hii kahaba sugu. Sasa lakini huyu mpaka wa leo hii, mpaka wa leo unaona mtoto wangu kama huyu mama jirani akiona watoto wanapita, angalia watoto wa malaya, mtoto yani wa mwenda wazimu.
Hadi wa leo.
Sasa na mimi nikasema nitafaitia right ya mtoto mpaka asikue kwa hali hiyo, na ndiposa niliweza yani kushughulikia Mercy Ndaru, huyu resident engineer mwenye kunipatia kazi out of nini ile club ya ukahaba.
Mhm. Mhm.
Ile club alinipata akaniambia, kuanzia leo usijiuze, nataka ukuwe yani na mfano mzuri kwa mtoto wako ili akuwe na kesho yake mzuri. Na mimi nikasikia sikurudi, nataka yani nikuelezee mahali nilirudia.
Kwani ulirudi tena? Aha. Okay.
Kwa sababu hapo kabla hajapigwa transfer akanielezea, nilikuwa yani saa nimeanza kwenda yani German Embassy hiyo 202 wakiwa Fifth Ngong Road, Williamson, hii barabara ya Fifth ikikuwa yani German Embassy kabla jahama Riverside Drive, nikaanza kwenda 2002.
Mhm. Ehe. Mhm. Yes.
Yani nilianza 2001 na 2002 bado nikaanza kwenda, alafu vile huyo resident engineer alikuwa ameni advise kwamba ule mtoto anahitajika akuwe na maisha mazuri na kwamba ni mtoto wa kizungu, nisimwache yani akuwe na maisha ya uchochole vile mama yangu aliniwachilia mimi nikakuwa na maisha mabaya.
Mhm. Mhm. Yeah. Mhm.
Sasa akiwa bado hajapigwa transfer, nikaanza yani kuvisit German Embassy na akani advise niandikie yani resident, niandikie yani ambassador wa Kenya mwenye ako Germany.
Mm.
Nikaandika na akanielezea niandikie mwingine Mr. Kosure, JN Kosure, bado nikaandika na ana reply through email.
Yes.
Hiyo miaka mwaka wa 2001, 2002, 2003.
Mhm.
Na lakini katika hiyo maisha Mercy Ndaru, unajua mimi napenda kusema ukweli, vile nikiwa niko pale Masalani, nikikuwa ninafanya kazi ile ya kufanya vibarua ndani ya kuajiriwa, ni casual ndani ya kazi ya serikali.
Mhm.
Nikakuwa ni tena ninapata yani chance jioni, kwa sababu ninapata mshahara tena sijabadilika, ninaenda tena kwa club tena naenda napata tena wanaume wengine na naanza tena kulala nao na kujiuza. Na huyu resident engineer alikuwa amenikanya, akanielezea nataka hizi pesa ujinunulie yani plot yako, ujinunulie yani ufungue biashara yako, na huyu mtoto msaidie, uhakikishe ameenda Ujerumani asome vizuri.
Mhm.
Na hivyo ndio huyo resident engineer kutoka Voi ambaye nimekuelezea, mtoto wa chief. Sasa na alikuwa amenielezea, na ukifanya ukahaba huko nitahakikisha kwamba umefutwa kazi, na ni hivyo ilikuwa.
Mhm.
Sasa nikaendelea na hiyo kazi, na kuna resident engineer mwingine alikuja kwa site, Mkamba, ambaye alikuja ku take over kutoka kwa huyu Mtaita resident engineer.
Mhm.
Sasa na wakati aliposikia kwamba ninafanya yani shughuli za ukahaba na naleta yani wanaume kwa hata wanakuja yani wengi kunitafuta na magari zao, wengine hapo kwa site tunaenda na hawa yani ama out, nikakuwa yani wanakuja kunichukua mpaka kazini huko, nikakuwa yani nilikuwa yani na ile wanarika, ile moto ile wanarika, niko 23 years youth, ujana, nachangamka kweli kweli.
Hapo kwa side. Eh. Eh. Mhm. Youth, ujana. Ehe. Mhm.
Sasa wakawa wananikujia, leo anakuja huyu ni afisa wa forest, mwingine anakuja sijui Ministry of Health, wanakuja kunitafuta, tuona tukakula miraa, wanichangamkie, wanilipe, lakini mimi bado nafanya kazi na unaona
Mhm. Bado ile 11,000 yako iko.
iko bado, na bado kulikuwa kuna 5000 bado ya nini ya hardship allowance. Sasa unaona yote nakuja karibu 16K.
Mm. Yes.
Sasa unaona sikuweza yani kushika ile nini ile ahadi yenye ama ile onyo nilikanywa na ule resident engineer wa kutoka Taita ambaye nimesema yani siwezi kutaja jina lake, pengine Mungu akipenda akihitaji yeye mwenyewe.
Mm. Mm.
Sasa nikakuwa yani nimeharibika kwa sababu niko na pesa, ninakuwa yani ninaenda yani vile ninahitaji, nikakuwa ninakuwa kahaba sugu kweli, naungana na wengine wa hapo Masalani, tunaenda yani sehemu ya Hola, Garissa, saa zingine Mandera, Liboi, nakuwa nimeijara, nakuwa ninajiuza tu boda ya Somalia na Kenya.
Mm. Mhm.
Na asubuhi naanza kazi, kureform nilikuwa nimereform lakini na reform nusu.
Yeah. Eh.
Na naona bado nimekuwa niko na matamanio ya kureach girls wengine.
Mm.
Sasa katika hiyo harakati hiyo yaani mwanzo mpya ambaye nilipata kwa hawa maengineer, walikuwa wawili, mmoja alikuwa na girlfriend wake, lakini huyu alikuwa wa contractor, huyu mwingine alikuwa wa serikali ambaye ni Mtaita.
Yes. Mhm.
Wakati sasa nikakuwa yani naendelea na hiyo kazi potovu, huyu aliyekuja ku hand over huyu resident engineer wa Taita alipokuja akanivuta kazi.
Mhm. We.
Kwa kuwa alikuwa ameelezewa kama anaendelea na kazi ya ukahaba na tutaki yani shughuli za kuleta yani watu kwa site, afanye kazi vizuri, kwa maana nilikuwa nimemleta hapa kutoka kwa kazi ya ukahaba na naona nikaendelea na kazi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Unajua napenda kusema ukweli na ninaona imeniweka huru na nikakuwa naendelea na ile kazi, na sasa niko na pesa, alafu naenda Malindi, club nyingi, Watamu, Mombasa.
Ehe. Yeah.
Nikakuwa yani ile roho kutoka ile roho ya Jezebel, ile ya kizazi cha Jezebel, ile ya ukahaba inakuwa ngumu. Sasa lakini wakati nilipoondolewa kazi na huyo engineer mwingine alikuja ku hand over huyu resident engineer wa Voi Mtaita, japo alikuwa anakaa Nairobi.
Mhm. Mhm.
Nikakuwa sasa ile pesa nimepatiwa, kuna pesa yenye nilikuwa nimepatiwa kwanza nikawekea shosho yangu simu ya communication, kwa sababu mtoto sasa hiyo nilikuwa nimempeleka kwa shosho, sikuwa naye Northeastern.
Yeah. Mhm.
Wakati sasa nikawa tunaenda enda nyumbani ni Malindi. Malindi walikaa, mtoto wangu alikaa na anti wangu wa Narok Malindi kwa muda, nikiwa nimechapachapa kazi na watumia pesa, na ikakuwa siku ilikuwa wakati wa Telegram.
Yeah. Mhm.
Ilikuwa siku hiyo 2002, ilikuwa M-Pesa si sana.
Mm.
Ilikuwa ni Telegram, telegraphic, hiyo natumia posta. Sasa ikakuwa yani nimeona ni vizuri mtoto arudi Baringo akakae na shosho yangu pale pale mahali mimi nilikolea.
Mhm.
Sasa na anti wangu wa Narok nikawapigia simu mahali nilikuwa napiga kwa call box, nikawaelezea ni kwamba ninakuja. Na nilikuwa tumekuja na gari mbili ya resident engineer na ya huyu engineer mwingine wa contractor.
Mhm.
Ndipo hapa nikamhamisha anti wangu na mtoto wangu, tukaenda na hawa Nairobi.
Mm.
Tumebebwa, unaona nimebebwa na huyu resident engineer Mtaita, na tulikuwa na gari mbili, na ilikuwa ni siku ile ya mafuriko.
Yes.
Tunapata yani pale kabla hujafika mahali panaitwa Gamba, mahali ni shamba ya cotton ambaye Rais Ruto alikuwa ameelezea watu wa huko kwamba watawapatia yani fund ya hiyo mashamba ya cotton.
Mhm. Yeah.
Ilikuwa tunapita yani hiyo hardship ya maji, yani mto kama imekata kutoka Tana River inakuja yani mpaka kanali, inatengeneza kanali, na zilikuwa yani magari za four wheel drive.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo hiyo uoga yote nimekuwa yani niko na moyo wa ujasiri, Mercy Ndaru.
Mhm.
Imagine out of yani hiyo maji yote na mto unaona mahali imekata maji inakuja mpaka barabara mahali gari zinapita, nikawa ni siogopi na sihofi. Kabla nikuje tufike yani kwa gari, kwa barabara ya kwenda Lamu Garsen, inakuwa yani gari imejaa matope kila mahali, yani imemwagikiwa yani na matope.
Mhm.
Na nilipofika Malindi sasa, tukaenda nikamchukua mtoto na aunt, wakakuwa yani wamepaka kila kitu. Na ndiposa nilipofika Nairobi ilikuwa ni si rahisi, kwa sababu kabla tujafika Nairobi, mbele ya kabla tujafika Voi, ilikuwa kidogo gari ya ile ilikuwa imenibeba mimi na resident engineer na mtoto wangu iliteleza miguu miwili karibu ina slide inaanguka kabla tujafika Nairobi.
Mm. Mm.
Nimekuwa na vita vita na changamoto ndani ya maisha.
Shetani tu.
Shetani yani alikuwa anataka kwamba aniue kwanza, maana naona pengine star, nyota, pengine yani naona ninapenda yani ku reach watu.
Mhm. Mhm.
Sasa wakati yani tukang'ang'ana na gari nyingine kwamba yani ikawachwa Voi, na tukaingia yani gari yote pamoja na huyu engineer ambaye alikuwa wa contractor, ambaye contractor alikuwa Muhindi ambaye ako Cusco ile barabara ya Upper Hill.
Mhm.
Japokuwa siwezi nikataja taja pia hiyo majina kwa sababu ndio alikuwa amepatiwa contract hiyo, na mimi nilikuwa nimepatiwa kibarua na serikali, nilikuwa ni kama casual.
Mhm. Yeah. Mm.
Sasa ikakuwa yani nimenusurika mauti Mercy Ndaru, na tukaenda yani katika yani huruma ya Mungu nikafika Nairobi na nikaweza yani wakati tuli drop engineer, resident engineer, na resident engineer akamwelezea dereva akuje yani atu drop Park Road, maana hapa ndio anti yangu alikuwa anakaa, first born wa shosho wa kule Baringo.
Mhm. Mhm.
Basi tukadropiwa pale mimi na mtoto wangu na anti wangu, nikadropiwa pale Park Road karibu na ile Nairobi Institute. Ndio asubuhi nikaweza yani kuwapeleka Eldama Ravine, na nikakaa kidogo, alafu ndo nikarudi tena, nikarudi na dereva peke yangu.
Nairobi. Aya.
Nikarudi na dereva peke yangu. Sasa wakati nimefanya shopping yangu, mtoto na anti yangu nimeshampeleka Eldama Ravine, anti hajarudi Narok.
Mhm. Mhm.
Mimi nikaenda na dereva peke yangu kutoka Nairobi, tunapita saa barabara ile ya nini ya Thika Garissa, ili tukuje tufike mahali Bura East, Buratana.
Mhm.
Si nakuelezea yani nilizoea hardship peke yangu, na ndio niliweza yani kupenda yani kukaanga yani maisha ya ujasiri na kuweza yani kutafuta njia ya haki na kupendanga yani kufanya ukweli.
Mhm. Mhm. Yeah.
Dereva alinikujia hapa Park Road, dereva ambaye alikuwa na gari ya contractor, na ndiposa yani tukaenda na yeye, tulikuwa tunafika yani karibu saa 4 ya usiku huko Northeastern Masalani, maana tulizunguka pia na barabara ya Buratana.
Mhm. Mhm. Yeah. Mlirudi huko tena?
Ilikuwa sasa mimi narudi kazi, ninarudi kazi.
Oh, na si ulitolewa? Walikutoa kazi?
Ilikuwa siku hiyo bado nilikuwa sijatolewa kazi.
Mm. Okay.
Ilikuwa yani kwanza kabla sija mtoto yani kabla nimpeleke Baringo nilikuwa sijatolewa kazi.
Mhm. Mhm.
Alafu sasa mimi kukaa ndio nikuja nitolewe kazi, nilikuwa niko peke yangu, niko peke yangu Malindi na nyumba yangu ya Malindi, ndio nika hand over yani vitu zangu zikawekwa na landlord wa Malindi.
Mhm.
Alafu sasa ndio wakati ile tabia ambayo nilikuwa naifanya haikuwa mzuri, ndio sasa nikaanza yani kufanya biashara pale Masalani ya kufungua duka.
Mhm. Mhm.
Lakini pia ndani ya ile biashara ya kufungua duka, basi bado niliendelea tu na shughuli ya kujiuza na ukahaba, na bado niko na biashara kweli ya duka, wavulana youth, wanaume wengine, nikakuwa najihusisha yani bado na kazi ya uchochole ya kujiuza ya ukahaba.
Hutosheki kwa hali yote, ukipata kazi bado unajipata ndani ya hima.
Sitosheki, najipata ndani ya hiyo, na bado niko huko Northeastern border ya Somalia na Kenya.
Mhm. Hata uogopi.
Siogopi. Sasa ndo nakueleza dereva, nilikuwa nakuelezea briefly nikiwa bado ninafanya kazi vile dereva nilipatiwa dereva wa contractor nikiwa bado peke yangu msichana, kabla secretary hajakuja.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa nikakuwa saa hizi sasa si kwa kazi, kunaye secretary yako peke yake, na sasa alikuwa karibu naye arudi Nairobi. Alafu ikakukawa sasa mimi si yuko kazi, mimi nimefanya kufungua yani duka hapo Masalani, nikakuwa ninafanya yani kuuza vitu ya ni maji, ninauza vitu za duka mpaka huyu MP Yusuf Haji, Baba Nurdin Haji alikuwa anasimamisha gari hapo anasema Geber CBA yo lavatan yo konton, yani maji ya shilingi 250 namletea maji ya kunywa.
Mhm. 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 Mhm.
Kabla hajafariki Yusuf Haji alikuwa anasimama kwa sababu yeye alikuwa MP wa Ijara, na hapo niko Masalani iko chini ya Ijara na bado ni boda ya Somali na Kenya.
Mhm. Yeah. Mhm.
Sasa Mercy Ndaru niliweza yani kukaa pale, nikifanya yani biashara ya duka, lakini bado nafanya biashara ya nini ya ukahaba.
Mm.
Na mara yani saa zingine kila kitu inakuwa usiku, ni usiku wa manane ninakaa mpaka karibu saa 5 ya usiku, saa 6 kuna nyumba mahali nimekodisha.
Unauzia watu kila kitu. Mhm.
Sasa si yuko kwa ile mahali nilikuwa nimepatiwa ya contractor, nikawa nimekodisha nyumba hapo hapo Masalani.
Mhm. Yeah.
Sasa unaona ni katika hiyo harakati nikakuwa yani ninaendelea na biashara hiyo ya kujiuza, na nikakuwa yani bado ninaenda Nairobi kwa German Embassy, bado nikifanya follow up bado na mtoto, bado ninaenda Malindi pia kwenda kuangalia yani nyumba yangu kabla sija hand over yani vitu zangu kwa landlord wa nyumba ya Malindi hapo Kisumu ndogo.
Mhm. Ya mtoto. Mhm. Mhm.
Nikakuwa yani Mercy Ndaru nikawa ninaenda kwa cyber, nina chat hapo na ninaandikia yani JN Kosure ambaye bado alikuwa ni ambassador wa Kenya kule Berlin.
Mhm.
Alafu nikiwa yani bado nikiwa niko bado kabla bado sijaenda huko Northeastern, kuna mjamaa yani mwanaume alinipata, kuna gari alikuwa ako naye, nilikuwa nimetoka tu kwa club usiku Malindi, na ndio akuja ni drop mahali nilikuwa nakaa Kisumu ndogo Malindi.
Mhm. Mhm.
Huyo mwanaume ninakumbuka jina yake japokuwa siwezi mtaja, akanipata mahali nilikuwa niko ninatega, na akaniambia hii maisha ya
Oh, sasa ilikuwa imefikia mahali unakaa mahali kutega.
kutega.
Mhm.
Sasa nikapata yani jamaa mwingine pia akakuja akanipeleka nyumba yangu kabla sijaacha nilikuwa na nyumba Malindi na nyumba Northeastern Masalani na hapo nini Malindi.
Mhm. Mhm.
Sasa huyu jamaa pia akawa yani ananisaidia, akawa amenisaidia kufungua kwanza kabla sijapata advice ya huyu engineer Mtaita wa Voi.
Mhm.
Kuna mmoja mwenye alinisaidia nikafungua yani email address ya African Online hiyo 2001, 2000, year 2000.
Oh. Mhm.
Akanisaidia 2000 ama 2001, nikakuwa yani bado nina communicate yani na mzungu mwingine tulikuwa tumekutana na yeye. Alikuwa pia anapenda yani education sana, Mjerumani, na alikuwa pia anapenda kusaidia watu. Sasa nilikuwa na mreach through your email, lakini ilikuwa wakati huo wa africanonline.com. Sasa huyo naye mwenye nilimpata akanidrop nyumbani kwangu.
Mhm.
Na sasa unaona Mercy Ndaru kwangu nikawa ninaona Mungu yani ananitumia wasaidizi, na kila mara Mungu yani ananisaidia na dhamiri na yeye mwenyewe yani anataka maisha yangu nikae maisha mazuri.
Yeah. Mm.
Sasa wakati sasa nimewacha kazi sasa ya kwenda kufanya yani kazi ya kwa serikali ambayo niko kama kibarua ama casual, nimeingia biashara ya kuuza duka na bado ya kufanya ukahaba hapo hapo Masalani.
Mhm. Mhm.
Niliweza yani kukua yani na shughuli nyingi, ninakutana yani na vijana ambaye wengine yani wanatumia yani saa zingine dawa za kulevya, saa zingine hata unapata wengine wanakuja hata na bunduki ndogo ndogo, pistol ndogo ndogo, black pistol, kuelezea uko na 20,000 ununue hii.
Mm. Mhm. Ah.
Mpaka kuna zile rifles. Mercy Ndaru nimekutana yani na vitu hivi. Ingine mpaka naweka mawa kwa kibeti yangu, alafu baadaye nampatia tu wenyewe.
Mm.
Akikuja kwa nyumba yangu, hiyo barabara ya kwenda Ijara ndio ilikuwa nyumba yangu.
Mhm.
Tunakaa usiku, tunachana chana. Wengine yani unapata wako na gun pistol, black pistol, wanaelezea ni tafuta pesa tukupatie hii.
Mhm. Mhm.
Sasa nikakuwa yani nakaa na maisha ambaye si mzuri, ni ya ukahaba ambaye bado ni na riski. Kuna yani wale wanakuja pale waizi waizi ambao bado nalala nao.
Mm.
Ukawa yani nikawa nakaa.
Na hao sasa wanalipa pesa ngapi?
Kuna wale walikuwa wananilipa 500, wengine 1000.
Mhm.
Nikiwa niko pale pale, nikiwa niko pale pale Masalani, nikiwa niko na duka yangu Masalani chini ya Ijara County.
Mhm.
Sasa nikawa niko katika yani kuwa yani na wasiwasi na mtoto wangu. Sasa hiyo mtoto ako Baringo anasoma yani school ya private ya Catholic.
Mhm.
Ilikuwa yani mara nyingi sana ninatuma yani school fees kupitia ile Telegram, ilikuwa telegraphic, ninatuma inaendea kwa shosho ama mani, sijui ilikuwa inaitwa mani nini siku hiyo, money order.
Mhm. Mhm. Yeah.
Ilikuwa siku hiyo hakuna M-Pesa. Nikawa naendelea ni kutekea yani mtoto wangu care, lakini bado ninaenda kufanya follow up kwa ofisi ya Ujerumani, German Embassy.
Mm. Mm.
Ninaenda German Embassy Mombasa, German Embassy Nairobi.
Mhm.
Na ndiposa yani mwaka wa 2004 nikakuwa yani 2003 anti wangu wa Narok pia akatoka yani kutoka Eldama Ravine akakuja mpaka huko Northeastern.
Mhm. Mm.
Na kukakuwa kunaye anti wangu mwingine pia alikuwa wa kutoka Nyandarua or Kalau, akakuja, bwanake alikuwa amekufa. Wakakuja walikuwa wananisaidia kuuza hiyo duka. Ile duka yani nilikuwa naiuza, sikosi saa zingine kupata 30,000, 40,000 kwa sababu nimeijaza.
Mhm.
Nilikuwa niko na picha yake, japokuwa nitakutafutia nikutumie kwa WhatsApp.
Mhm.
Sasa nikawa niko na wateja wengi, biashara ni nyingi, nikakuwa niko na hawa anti zangu ambaye anti wangu wote ni marehemu walifariki. Kama huyu anti wangu wa Narok mwenye kunileta Narok alikufa, ijapokuwa alikufa mwaka wa 2010 kule kule tu Baringo.
Mhm.
Naye akawa yani anajisaidia, ile pesa ameuza pale kwa duka yangu ndio alikuwa naye anamsaidia mtoto wake ambaye alikuwa anasoma na Nangili Girls huko Turbo.
Mhm.
Sasa na huyu mwingine bado mjane, anti wangu bado amefariki, alikuwa bado anajitolea school fees pale kwa duka. Nikaelezea ile mmeuza pia mnajisaidia. Nikawa yani niko na moyo ya kuwasaidia hiyo miaka ya 203 mwisho mwisho ndio nifungue duka, ndio nikawaita hawa, ndio wakawa wanajisaidia.
Mhm.
Alafu kuingia 204 wakakuwa yani wananiuzia uzia duka. Alafu huyu mwingine, kuna mmoja anti mmoja mwenye alifariki, alirudi tena Nakuru, na huyu mwingine wa Narok tena akarudi akapata pia mshikaji mwingine wake hapo Masalani. Nikawa si yuko na yeye, nikakuwa yani niko na mtoto wa kazini wangu akakuja akawa ananiuzia duka, lakini mimi kazi yangu ni kwenda kuzurura zurura, kutangatanga, naenda Watamu, ninaenda Mtwapa kwenda kujiuza tu, lakini bado ninakumbuka ikifika yani siku ya weekdays nimekimbia yani kwa ofisi ya ubalozi, Ninaenda kwa cyber kwenda kuandikia yani haki ya mtoto wangu.
Mhm. Yeah.
Nikawa yani bado yani sija give up. Nikawa yani ninajizatiti, najikaza. Hiyo miaka nikawa naandikia yani wao ambassadors ambayo walikuwa na represent Kenya wakiwa wako huko Ujerumani.
Mhm.
Sasa nikawa naendelea tu na kazi ya ukahaba, alafu bado ninashughulikia kazi ya kutafutia mtoto haki yake.
Pesa ziko tu lakini hii kitu haiishi.
Pesa ziko tu, kitu haiachiki na haiwachiki.
Mhm. Mhm.
Nikawa yani bado ninakula miraa kweli kweli, Mercy Ndaru, nilikuwa mchanaji wa miraa kwanza Northeastern. Meno zote hii moja ikakuwa imevunjika vunjika hapa yote imeisha, na zingine ziko na mashimo kwa sababu ya kula miraa.
Mhm.
Nilikuwa nina kazi yangu ni kula miraa na kuuza duka na kufanya usherati, kahaba ama umalaya. Sasa nikawa yani nimemchukua kazi, yani mtoto kazini yangu, bwana yake mtoto ambaye alikuwa wa sister yake, japo alikuwa amefariki, kijana huyo ni orphan, akawa pia nimemwachia duka hapo Masalani.
Mhm. Yeah.
Nikawa yani sasa ni kazi yangu ni kuzunguka kwenda kujiuza Mtwapa, Mombasa, Watamu, Garissa, Hola, Mandera, Wajir.
Mhm. Anywhere.
Nikakuwa yani ninajiuza yani katika yani kwa hali yani yoyote.
Mhm.
Lakini kila mara nikawa ninakumbuka maisha ya huyu mtoto wangu ambaye niko naye mmoja, huyu mtoto mzungu, itakuwaje hii maisha?
Mhm.
Na ninakumbuka ule resident engineer vile alivyonielezea kwamba hii maisha ya mtoto wako usikubali yani ikuwe yani kama vile wewe ulikuwa unakaa ni maisha mbaya mbaya ya uchochole, ya ukahaba, ya kujiuza, na umekuwa na maisha ya tabu na shida shida.
Oh.
Japo yani nimekuwa yani naenda nakutana na watu wa maana, Mercy Ndaru wanataka kunisaidia. Shetani yani anazidi yani kunipoteza kwa mawazo, ili nizidi yani kutaka yani kukua yani kwa ile nia yangu ya kujiuza Mercy Ndaru, kuwa yani kukua rich kwa pesa ambazo nimejiuza.
Mhm. Mhm.
Na ikakuwa yani katika hiyo harakati, wakati kazini wangu nilikuwa nimemuuzia, nimemwacha yani aniuzie duka hapo Masalani, ikakuwa yani wakati amepiga yani simu kwamba niende, kwamba alikuwa anataka kurudi Mogotio, kwa sababu bado tulikuwa tuko na family Mogotio, Marigat, Nakuru.
Mhm. Mhm.
Sasa katika hiyo harakati nikaenda nikachukua vitu zile nilikuwa niko nazo, zile vitu nilikuwa niko nazo kwa ile duka, nikapelekea huyo shemeji mwenye alikuwa ameoa kazini wangu hapo hapo Mombasa, Makande, hapo ndo alikuwa anakaa.
Mhm.
Sasa nikaweza kukua yani sasa vitu zangu zote ziko na huyo bwana wa kazini wangu, na nikaendelea bado na maisha hiyo ni 204, nikaendelea bado na maisha ya kujiuza, lakini bado nasikia yani wito, nina yani dhamiri ama moyo unanielezea hii kazi mwenyewe nataka uache, fanya kazi mzuri.
Mhm.
Kumbuka resident engineer yule wa kutoka Taita ambaye baba yake alikuwa chief, unaona yeye amelelewa kwa maisha mzuri, akakuwa yani resident engineer.
Mhm.
Yeye mpaka dakika hii bado anafanya kazi kwa Ministry of Roads saa hizi.
Mhm.
Sasa amekuwa yani yeye anapatiwa contract kwa makazi yani sehemu nyingi nyingi.
Mhm.
Sasa nikawa yani naelezewa ule vile alivyo kupatia yani advice kwamba uadvice mtoto wako, yani mtoto wako yani umlee kwa njia ambaye ni mzuri.
Mhm. Mhm.
Sasa ikakuwa yani kwamba nikakuwa yani nimeweka yani vyombo yangu hapo Makande Mombasa, karibu na sehemu inaitwa Chuda.
Yeah. Mhm.
Hapo kulikuwa kunaye huyo bwana wa kazini wangu. Sasa nikakuwa yani sina nyumba mara nyingi, nilikuwa nimewacha vyombo zangu pale, na kazi yangu ilikuwa ni kuishi Ukunda Mombasa South Coast.
Yeah.
Sasa nikawa ninaenda huko beach pia najiuza, lakini bado sijasahau mtoto yani kumshughulikia yani hali yake ili akae maisha mzuri, asome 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 na akae yani maisha mazuri.
Mhm. Mhm.
Na Mungu mwenyewe amekuwa yani anaangalia yani moyo wangu kwamba vile nilikuwa yani ninahitaji.
Mhm.
Sasa katika hiyo harakati nikakuwa yani ninashughulika, nikakuwa yani ninashughulika kila mara kwenda kwa ofisi za Ujerumani, German Embassy, bado ninaandika mabarua.
Mm.
Hiyo ni 2004 kuingia 2005. 2005 nikafuata anti wangu alikuwa sehemu inaitwa Mlolongo.
Mhm.
Mlolongo pale anti wangu akawa yani hata yeye mwenyewe yani akawa yani amenisaidia mahali pa kukaa, nikakuwa yani pia nimepiga kambi, lakini jioni bado ninaenda kujipiga bei kwenda kujiuza.
Ayaya. Mm.
Na bado ninashughulikia mtoto, naenda German Embassy, ninatuma polite request, na ikakuwa yani kwamba Ikakuwa kwamba ninang'ang'ana vile maisha ya mtoto wangu ingekuwa mzuri, lakini bado ukahaba naipiga hiyo Mlolongo bado hiyo 2005.
Mhm. Mhm.
Na nikakuwa nimepatana na mwanaume mmoja ambaye alinipatia karibu over 16K, na nikaenda sasa nikanunua ile simu ya GSM ile ya nini, ile ilikuwa inaitwa phone ya simu ya jamii.
Mhm. Mhm.
Hiyo ni 2005. Kutoka sasa Mlolongo niliweza yani kutoka Mlolongo, japo nilikuwa nimepiga piga yani ukahaba hapo Mlolongo.
Mhm.
Sasa nikaweza kutoka, hiyo ni 2005, nikaondoka na hiyo simu ya jamii ambayo ilikuwa yani GSM.
Yeah.
Nikanunua Nairobi, nikaenda yani na nikatengeneza yani kakioski yake pale mahali panaitwa ilikuwa inaitwa Maungu.
Mhm. Mhm.
Maungu mbele ya Voi, onio wetu Mombasa. Basi nikaweza kwenda Mercy Ndaru pale kuweka biashara. Hiyo ndio maisha nilikuwa nasikia yani moyo wangu unanituma fanya biashara maana mara nyingi yani nilikuwa nakaa nafikiria nifanye biashara ama nijiuze.
Mhm. Mhm.
Sasa nikasema acha nifungue biashara kwa ile pesa ambayo nimepatiwa, nimejiuza, ni boyfriend tu, hata siwezi sema boyfriend, ni jamaa tu kama client. Tulikuwa tumekaa na yeye kama mtu na bwana, lakini mara nyingi alikuwa ananilipa client naam.
Alikuwa ni client wako? Mhm.
Aliponipatia hiyo 16K nikaweza kwenda kununua hiyo simu ya jamii GSM.
Mhm.
Na wakati sasa nilipofungua yani biashara pale Maungu, nilikuwa naipiga simu, yani nafanya biashara ya mtu apige simu anilipe, naangalia minute ni kiasi gani.
Mhm.
Asubuhi na jioni ikifika mwendo wa karibu saa 4 saa 5 ninafunga ile biashara ya simu ya jamii, alafu bado naenda kujiuza hiyo Maungu.
Hey. Mhm.
Nikakuwa yani bado ninaye yani kazi ni usiku na mchana.
Ulikuwanga kazi usiku na mchana. Mhm.
Sasa nikawa yani ile maroho ya za Jezebel ile ya, yani kiongozi wa wachawi na kiongozi wa makahaba ikawa haijanitoka.
Mhm. Mhm.
Nikawa yani pesa ninapata kweli, basi maana nilikuwa nakaa nyumba ya 3K hapo Maungu, jamaa mmoja Mjaluo.
Mhm.
Sasa ikakuwa yani ninafanya yani kazi mchana biashara, alafu jioni nimeenda yani kujiuza bado.
Mhm.
Na ikakuwa yani kwamba kazi hiyo nikaifanya fanya hiyo 2005 niko Maungu.
Mhm. Yeah.
Nilikuwa naenda mara nyingi saa zingine kwenda kununua hata nini makadi saa zingine na vitu za kuuza hapo Voi.
Mhm.
Nikawa yani ninaenda kununua yani vitu za biashara, ninauzia hiyo kioski yangu ya mahali nafanyia simu ya jamii.
Mhm.
Basi nikawa ninafanya fanya hiyo biashara hapo Maungu. Alafu katika hiyo harakati ya kufanya hiyo biashara ya simu ya jamii, nikaona sitosheki na nikakuwa ninaye mtoto wa huyo anti wangu, japo saa hiyo anti, saa hiyo ilikuwa 2005.
Mhm.
2005 anti yangu bado ako Northeastern, huyo wa Narok. Mtoto wake mwenye alikuwa anasoma Moi Girls Nangili aliweza yani kunipigia simu nikiwa nafanya simu ya jamii biashara hapo Maungu.
Mhm.
Na sasa aliponipigia simu akanielezea nataka akuje, na akanielezea ako mjamzito, akaniambia nikuje nikae na yeye.
Mhm.
Alikuwa bado hajakuwa orphan, alikuwa bado mama yake ako. Mama yake alikufa 2010 na sasa hiyo ni mwaka wa 2005.
Mhm.
Alikuja hiyo mwaka wa 2005 ananisaidia kusaidia na niko busy saa zingine ananisaidia hapo kwa simu ya jamii, ama saa zingine anapika chakula ananiletea. Tulikakaa na yeye mtoto huyo wa anti wangu huyo wa Narok.
Mhm.
Alikuwa amekaa yani Ravine, akawa amepata mimba. Sasa amemaliza form 4 huko Moi Girls Nangili. Akawa yani amepata mimba tu kwa katika, alikuwa hata yeye bado youth.
Mhm.
Nikawa sasa nimemshika niko na yeye huko Maungu.
Mhm.
Huyo mtoto wa anti wangu akawa mimba bado ndio inaendelea kukua, na tukakaa na yeye, alafu na baadaye nikakuwa bado ninang'ang'ana, lakini nikawa nasikia yani msukumo kwamba niwachane yani na hiyo biashara ya ukahaba na nifanye yani maisha mzuri na nikae maisha mazuri na nifanye kama ni biashara.
Mhm.
Na ndiposa yani hiyo 2005 mwisho mwisho nikaweza yani kutafutia yani huyo mtoto wa anti yangu tikiti, akarudi tena mpaka Baringo kwa nyanya yangu.
Mhm.
Na sasa mimi mwenyewe sasa nikaanza kupiga kambi tena Mlolongo, na nikaendelea ni kupiga biashara yani za kujiuza. Sasa hiyo simu ya jamii nimeiwacha kwa rafiki hapo Maungu.
We. Umeiwacha? Mhm.
Sasa nikaweza yani kukaa sasa kunaingia 206.
Mhm.
2006 nikakuwa yani nasikia yani wito, naelezewa, Mueni, nataka hii kazi uache na ukuwe yani mtu mwenye discipline, mwenye anakuwa na good model yani kwa wale wasichana wengine, kwa sababu hiyo bado nilikuwa bado youth, bado nilikuwa sijazeeka, si kama saa hizi ambaye saa hizi niko na over 46 47 years kutoka 1979 mpaka saa hizi.
Mm. Yeah. Mhm. Yeah.
Sikio nilikuwa ma 20s 20s, 20, 26, 27, 20, 29.
Mm. Mhm.
Sasa nikawa yani nasikia wito, naelezewa ufikie yani hawa makahaba, uelezee yani wafundishe wasiweze kufanya ukahaba.
Mhm.
Sasa Mercy Ndaru, unaona huyu mtoto ambaye sasa ni yatima kwa hapa majengo ya Narok, ambaye alisoma My Girls Nangili, wakati huo ako na mjamzito na ndio amemaliza form 4.
Mm. Mm.
Ilikuwa ni ile katika harakati zile za Christmas, na mama yake ako na audition, mimi ndio nilimempeleka.
Mhm.
Akakuwa yani amekaa ndio amejifungua, na mimi sasa niko Mlolongo, hiyo ni 206. 206 nikawa yani ninakaa ninapiga ukahaba, alafu bado nakimbia yani German Embassy, ninaandikia andikia yani naomba yani usaidizi Foreign Affairs, naingia Child Welfare, naingia yani Clan Child Legal Action Network ambayo iko Lenana Road, nikawa naingia ile ofisi ya watoto Crew Child Rights Education Awareness ambayo ilikuwa iko karibu Lavington.
Mhm. Mhm.
Nilikuwa naingia ingia, nilikuwa nang'ang'ana naenda mpaka Child Welfare Association hii ambayo iko Makadara Nairobi, naenda naandikiwa ni barua, napata afisa mwenye ananiandikia barua hapo ambayo utaona hizo documents, ananiandikia niende yani nipate, anamuelezea ule ambaye whom to concern ani assist mahali nahitaji kwa sababu ya right ya huyu mtoto.
Mhm.
Nimekuwa napitia ni mashirika sio ya kiserikali na serikali yenyewe, maana nilikuwa napitia hata Foreign Affairs, nilikuwa napitia mpaka sehemu nyingi kwa ajili ya kuuliza yani advice na usaidizi kwa ajili ya huyu mtoto. Nimekuwa nampigania kwa ajili Mercy Ndaru, sikutaka yani huyu mtoto akuwe na ile maisha yenye nilikaa mimi, maisha yani ya kukaa hakuna mtu anakuangalia, unakaa mtoto kama orphan, japo si orphan, mzazi wako wako na kazi yake ni mzuri ya Ministry of Lands hapa Migori, japo sasa ameretire.
Mhm.
Sasa nikawa ninafikiria hiyo 2002, nikawa yani nakuwa na msukumo yani wa kukua yani ninataka yani kufanya yani kazi biashara, nikuwe yani na nyumbani kwangu, maana family zangu zote Mercy Ndaru, ma aunts kina nani wengi wote walikuwa wamenikataa, wananidharau.
Mhm.
Mtoto nyanyangu peke yake mzaa mama wa Baringo ndiye alikuwa anakaa na mtoto wangu huyu mzungu ambaye alisoma hiyo school ya Catholic na ingine inaitwa Bright Star hapo. Sasa yeye shosho peke yake ndio kwa familia peke yake ndio alikuwa yani ananisaidia na ananikaribisha. Wengine kina aunt, masista wa mamangu wengi walikuwa wanisaidia hata na wanikubalia hata nikae kwao. Nikawa yani niko na ile rejection spirit, nikawa yani nimejizoesha yani maisha ya kujitafutia mimi mwenyewe, na nikakuwa yani niko Mercy Ndaru, nikakuwa yani niko yani katika hiyo 206 nikakuwa yani niko katika mawazo yani mengi mpaka nikaanza yani kukua na msongo wa mawazo, ninaanza yani kuona sijui nijiue sasa, kwa kuwa ni maisha yamefika mwisho, hakuna ule mwenye anisaidia.
Mhm.
Mamangu yani nikimwomba usaidizi kwamba anisaidie yani hata kwa shughuli zozote, namuelezea yani namsaidia yani mtoto wangu ili hata mimi niende Germany na mtoto pia asaidike.
Mhm.
Mama akawa yani hataki kunisaidia, lakini ikakuwa yani Mercy Ndaru hiyo ni 2006 nikakuwa yani nimekwazika, ninakuwa natembea peke yangu, lakini unaona ninapiga yani biashara ya ukahaba ya kujiuza bila kuona aibu.
Mhm.
Hiyo Mlolongo, mara ninaenda maklab za
Sasa ufanyi kazi ingine kwa, sasa pale Mlolongo unajihusisha tu na ukahaba.
na ukahaba naam, ninaenda Madharau Street hapo Top Club ya nini hapo Mlolongo, na najiuza na inakuwa ni hapo ni mahali ya matrela zinakuja Mercy Ndaru.
Mhm. Mhm.
Nikakuwa yani ninajihusisha yani na kazi ambaye haifai, na ikakuwa yani kwamba ninang'ang'ana yani usiku na mchana. Saa zingine ninaweza enda yani kwenda yani kazi ya ukahaba hata mchana.
Mhm.
Saa zingine short time kwa mchana moja ningekuwa hata na wanaume pengine watano, wanaume 10.
Mhm.
Yaani maisha yangu nilikuwa naishi maisha ya uchochole, maisha ambaye sijijali yani siku ya kesho, lakini mara nyingi nilikuwa nakumbuka mtoto wangu.
Oh. Mhm. Mhm. Yeah.
Nikikumbuka ile maisha Mercy Ndaru nimepitia.
Mhm.
Husika na mama yangu, na si kwamba ako na shida wala ako na shida yoyote, ni ile tu kukataa kunitakia care.
Mhm.
Na mimi nikasema na liwe liwalo, na mimi nitahakikisha mtoto wangu nimemtakia care, ameenda ni secondary school, primary, na ameweza yani kunini kupursue yani dream yake, goal yake na kuweza kujisaidia.
Yeah. Mhm.
Basi Mercy Ndaru hiyo mwaka wa 2006 ikapita, 2007, 2006 kukawa kunaye bado kabla ijaisha, kukawa kunaye jamaa alikuja na akanielezea, amenipata tu kwa club moja hapo Madharau Street ya Mlolongo.
Mhm.
Na huyo jamaa akanielezea kwamba amenipata tu kwa club, mimi nikafikiri pengine ni client, akanisalimia. Akaniuliza nakunywa nini, nikamwelezea Guinness. Sasa bado niko na tega tega ili nijiuze nipate short time, pesa ya kulipa rent, pesa ya school fees na ya kununua yani ming'aro. Sasa huyu jamaa akanielezea, wewe unafanya kazi gani? Nikamwelezea kawaida yangu vile vile nilimjibu ule wa Malindi ndio akanipatia kazi ya serikali huko Tana River. Mimi nikamwelezea huyu huyu kwamba ile kazi mimi nafanya Mercy Ndaru ni ya ukahaba ya kujiuza kwa ajili ya kujitafutia yani riziki na pesa ya kulipia yani mtoto karo na mimi nina rent na kusurvive maisha mengine.
Mm. Mhm. Mhm.
Sasa Mercy Ndaru huyu jamaa alikuwa katika organization nyingine, ijapokuwa siwezi kumtaja jina, japo ndiko na namba yake, nimekuwa ninamcontact mara nyingi na namwandikia message saa zingine na ajibu, na kukawa yani saa hiyo ni usiku amenipata, akaniambia anataka anipatie contract. Na hiyo contract akanielezea ni nikusanye wanawake wote hapo Mlolongo.
Mhm.
Na nilikuwa najulikana na malaya wote wa Mlolongo hapo Madharau Street, kwa sababu unajua hiyo ni area ya nini, mahali pa matrela, kwa sababu ya weighing bridge ya hapo on your way kabla hujaenda Kitengela Athi River.
Mhm. Mhm.
Sasa huyo jamaa akanielezea, nimekuja hapa nitafute mtu mwenye ama mwanamke mwenye amekuwa kahaba na ameona kazi ya ukahaba imemsaidia, na kwamba kuna mzungu nataka anatoka nchi ya Ufaransa na anakuja na anahitaji wakusanye zaidi ya wanawake 100 ambao wamekuwa makahaba sugu, na waelezee, wahamasishe, yani waseme kwamba kazi ya wakahaba imewasaidia na kwamba imewajengea nyumba, imewalipia yani school fees.
Mhm. Mhm.
Sasa na mimi kwanza huyu ameninunulia ni pombe hiyo usiku hiyo, na akanielezea, akanipatia form ambaye alikuwa ameandikisha, na akanielezea ndio hii barua, ndio Kenya Police wakikupata usiku wa msako unaonesha hii. Sasa nikaanza kupatrol hiyo usiku, akanielezea nimekupatia leo usiku ya leo, ndio kesho yake ndio nadhani walikuja.
Mhm.
Kesho yake ama the following day nilipatiwa siku mbili, siku ya leo alafu siku ya pili. Ilikuwa yani ninakaanga tu hivi napata yani ma contract. Akanielezea kwamba niko na organization na huyo mama, lakini ya mama ule Mercy Ndaru yeye anataka yani tueleze kwamba ile ukahaba imetusaidia, na mimi huko bado ninaumia kwa sababu saa zingine unapata client mwingine Mercy Ndaru anakuelezea mimi sitatumia condom, na saa zingine yani anakuelezea yani atakudunga kisu, sitatumia condom na hii pesa yenye nimekupatia ni hii ama nikuue.
Mm.
Na sasa wale makahaba wenye nimewafuata, ule mwenye amenipatia yani hiyo kazi niende nikumkusanyie na hiyo karatasi, nimkusanyie hawa makahaba wote na niwaelezee, tuseme yani kwa uongo kwamba hiyo kazi imetusaidia.
Mhm.
Na ni sisi yani wakati niliwasanya walisema ni ndio, akanielezea Mwene ama Joy, ile ukahaba ilikuwa inaitwa Joy.
Inawasaidia. Mhm. Mhm. Mhm.
Joy ka Joy, sisi tutakusikia.
Mhm.
Bora tutapata yani pesa yetu ya mfuko na bado tutaendelea na ukahaba.
Mhm.
Na tulikuwa tunataka mwenye atatusaidia yani kwa ile kazi ya ukahaba, yani tukue yani na kazi ya yenye tunajiwekea, na ili watoto wetu wasikue yani na maisha mbaya kama hii.
Mhm.
Tena huyu anataka tena tuseme hiyo ni mzuri.
Hiyo ni mzuri.
Wakanielezea ni sawa, ni siku ya leo na kesho.
Mhm.
Tukakubaliana machifu na nini wa area hiyo Mlolongo wakakuwa wanajua ile kazi mwenyewe anafanya.
Mhm. Yeah.
Nilikuwa ninakaa huko karibu Silanga hapo Mlolongo.
Mhm.
Kuna mahali kulikuwa kumechimbwa maji, ilikuwa inakaa tu haikauki. Sasa na mimi hapo nilikuwa naenda natembea tembea usiku wa manane, na kukawa kunaye majamaa majambazi wanaitwa wale Wakamba waizi, yani wako na dola fake na yani wanatapeli watu yani kama kifunga macho.
Mm.
Hao bado ndio walikuwa marafiki zetu, Ndio unalala naye akupatie pesa, si ati rafiki permanent. Sasa hawa wasichana wanawake walikuwa wengi, niliwapata wengi zaidi ya 50 Mercy Ndaru, na tukakuwa yani, nikaelezea ile siku tunakutana na mahali kwa Muli hapo Mlolongo, na nikaelezea watapewa pesa kiasi hii, na iko nyama ya mbuzi tulikuwa tumechinjiwa.
Mhm. Mm. Mhm. Mhm.
Sasa na unaona huyu mwenye kutumwa alinielezea siku hiyo atakuja na mwalimu fulani anaitwa jina hivi na hivi Mkamba, na mama fulani ambaye anaitwa Penina Mwangi.
Mhm. Yeah.
Na Penina Mwangi niliweza yani kukutana naye Mercy Ndaru. Huyo Penina Mwangi tena mwenye anasisitiza tu ikakuwa kunaye mama ambaye walikuja na huyu jamaa aliyenituma nikakusanye makahaba.
Mhm.
Alikuja huyu anaitwa Penina Mwangi na huyu mwalimu ambaye ni Mkamba, wakakuja ili tukuje yani tuelezee makahaba, na nikaelezewa nitafute mama mmoja ambaye yani ataweza yani kuandika hawa mama wa makahaba pamoja na mimi tusaidiane, ili pesa ambayo itakuwa imetolewa na ule mzungu anatoka Ufaransa ikaweza yani kutusaidia na tugawanye.
Mhm. Mhm.
Sasa vile vile huyu mwenye nilimpata Penina Mwangi katika hiyo violence against women, na pia kwa makahaba ambayo wenye wanasema ukahaba imewasaidia, ijapokuwa makahaba hao walikuwa wanakataa, wakaniambia tunakufuata wewe Joy ama Mweni kwa sababu tunataka hata sisi pesa ya sahihi ya kujishikilia.
Mhm. Mhm.
Na tuliweza ni kukutana hapo hivi kwa hall hapo kwa Muli hapo Mlolongo, na makahaba kila mmoja akaeleza kwamba ndio nafanya ukahaba na ningependa yani kuacha hiyo kazi na kufanya yani biashara ili niweze kusomesha mtoto wangu.
Mhm. Mhm.
Haya, na ni vile nilikuwa tumeagana na tukaongea. Na katika hiyo harakati ule mwenye mwanaume mwenye alinipatia hiyo karatasi na ruhusa ya kukusanya hao makahaba wote kwa sababu ya kuja kukutana na huyu mzungu kutoka Ufaransa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kukaweza ni kukua kunaye mama moja japo ni marehemu saa hizi, nikakuwa nimemwambia kwamba wewe nitakupatia ukue yani in charge of makahaba wa hapa Mlolongo, maana mimi mara nyingi nilikuwa ninaenda kushughulika na mtoto, shughuli za mtoto German Embassy, saa zingine Mombasa ama German Embassy Nairobi.
Mhm.
Sasa nikampa huyo mama japo alifariki, na alikuwa mama ni kahaba sugu, lakini mzee mzee, na alikuwa anajua area yani historia yote ya Mlolongo wapi.
Mhm.
Sasa mimi nikaona wacha ni hand over hiyo kazi, alikuwa Mkamba mwenzangu.
Mhm.
Sasa kukakuwa yani kunaye shughuli ambazo Mercy Ndaru sikuwa nimekuelezea. Huyu mwenye kufariki mwenye nimemhandia over hii kazi ya kushughulikia hiyo ya kukusanya hao makahaba wengine, yeye ndio alikuwa coordinator wa kutupeleka kwa mganga Athi River.
Mhm. Aya. Mhm.
Na huko wakati anapotupeleka huko, kabla uingie huko ameenda kueleza ule mganga kuhusu mambo yako.
Mhm.
Ndio nilikuwa nahitaji nieleze Wakenya na pia makahaba na wengine hawa wasichana wanarika youth, hata kuanzia hata na rais mwenyewe na Rais Uhuru mwenye kupatia mtoto wangu scholarship, aone yani mahali Mungu amenitoa na amependa yani nifanye kazi gani.
Mhm. Mhm. Mhm.
Nimekuwa yani mama huyu mwenye nimemhand over kazi ya kushughulikia hao makahaba, anawaandika ili chochote watapewa na huyu mzungu kutoka Ufaransa waanzishe biashara, ni yeye nimemwachia handing over.
Mhm.
Sasa akakuwa huyu mama anakuwa yani con woman. Alikuwa ni yeye kuna jamaa yani akona jamaa wanakaa na yeye lakini bado wanapiga ukahaba na akona na watoto wakubwa wakubwa.
Mm. Yeah.
Alikuwa akona mjamaa ni taxi driver.
Mhm.
Lakini unaona bado anatupoteza kwa sababu anatupeleka yani kwa mganga Athi River, ambaye mganga ambaye akikuwekea yani karatasi hapa kwa kifua inawaka moto.
Mm.
Yaani mimi naangalia hii yote biashara tu ya mapepo. Yaani kwangu yani nakaa yani kichwa ngumu tu.
Anawapeleka kwa waganga ndio nini ifanyike?
Sasa kumbe pale ndio tupate yani kupata yani wateja clients.
Okay. Mhm.
Sasa kumbe akienda pale anapatiwa commission yake.
Mhm.
Inakuwa kwamba yani pale tukakuwa ni tumekaa chini tumeweka yani mkutano na tukaona huyu kila mara anaenda kwa, kukakuwa kunaye mmoja wa wale makahaba sugu hapo Mlolongo, na tulikuwa ni Mlolongo, tunaenda Kitengela, Voi, Maungu, Mombasa.
Mhm. Mhm.
Mmoja wao kunaye mmoja aliingia na huyu mama mwenye alikufa,
Mhm.
kuna huyo mmoja mwenye aliingia, kahaba moja aliingia na huyu mama.
Na kunaye mmoja kahaba alibaki na akasikiza kwamba kabla huyu mama kabla hajakupeleka kwa ule mganga, anamuelezea ni kuhusiana na ile shida ulikuwa umemwelezea, unapitianga, ungependa kufanya hivi.
Mhm.
Alafu ule mganga ukienda kwake unafikiri yeye akikuwa ati anajua
Ara, ati ni prophet.
ni prophet.
Mhm. Mhm.
Kumbe ni huyu mama anacheza karata yani ya utapeli.
Kwa hivyo sasa mnamwamini mganga.
Tunamwamini mganga kwa sababu tulikuwa tunapewa yani kitu ambaye inakaa yani mchanga kama mchanga ya charcoal ya makaa, ndio tuchanganye na lotion, ndio ile tukitokea tupate clients.
Mhm. Mhm. Mhm.
Lakini kwangu ilikuwa ni kizungumkuti. Mimi nikijipaka kwangu pengine nipatane na client na tuanze vita.
Haya. Ni ile kazi ilikuwa inakukataa.
Ilikuwa yani ni ile kazi ilikuwa inanikataa.
Mhm.
Sasa ile nimejipaka yani kwa lotion wapi na nafungiwa yani kwa guest room, na ule client ananielezea pesa ndio hizi na utafanya vile nataka, ama kama sivyo natolewa kisu.
Mhm.
Kukawa kwamba kunaye mmoja alimfuata ule mama nakuelezea mama yani alikuwa kahaba sugu mzee mzee, na alikuwa anajua hiyo area ya Mlolongo.
Mhm.
Sasa kunaye mmoja wa kahaba, sisi unajua tunakaa maspy tu.
Mhm.
Mmoja vile mmoja aliingia na akaspy, akasikia kwamba huyu vile anamuelezea mganga kuhusu kila mmoja mwenye amemleta kabla hajakuleta. Sisi tukaitana ni mkutano na tukasema kuanzia siku ya leo hatutarudi tena kwenda na huyu mama, kwa sababu sisi tulikuwa tunampatia ile pesa tumepata commission ya kuchangamkiwa na wanaume, na ni kazi ngumu ya kujiuza, na pengine ile mganga amempatia commission.
Mhm. Mhm. Yeah.
Sasa ule mama mwenye mimi nilikuwa nimemwachia handing over ya ile kazi yenye nilikuwa yani nimemwachia ya kujua kujumuisha makahaba wote pale kwa Muli Mlolongo.
Mhm.
Sasa wakati alipogundua kwamba sisi tumegundua, akakuwa anaanza yani kukua adui kwangu, akakuwa ako rival kwangu.
Mm.
Ikawa yani sasa anihitaji, akawa huyu jamaa ambaye siwezi mtaja jina, ambaye yako kwa organization, akawa huyu mama anampigia simu, anamwelezea ule mweni ama ule Joy, hata usimuite kwa hii mkutano wakati ule mzungu anakuja, na sisi kuna wale nimekuchagulia, tutakutana na hao klabu ingine mahali, na usimwalike huyo mweni, na yeye amejihusisha yani na madawa ya kulevya. Huyo ni saa zote anakaa ni kuchanganyikiwa, kichwa yake imeruka, hata usimuite.
Mhm.
Na unaona mimi ndio nilichukua yani ile kazi kutoka huyu nikamhandia huyu.
Mhm.
Unaona nimekuwa na vita saa yote, vita saa yote, wale nakaa nao wote wananigeukia. Sasa ikakuwa kwamba hawa wanawake makahaba sugu tunawasiliana nao kwa simu, wakanielezea ule mzungu anakuja, kwa sababu tulirudi tukaenda tena mara nyingine ya pili mkutano tena huko kwa Muli hapo Mlolongo.
Mhm.
Wakati tulipoenda yani mkutano mara ya pili, sasa ile ya tatu nilikuwa mimi niko Mombasa, alikuwa anakuja ule mzungu kutoka Ufaransa.
Mhm.
Japo jina yake niko na kadi yake, japo jina yake siwezi taja, yeye ni wa Ufaransa.
Mhm.
Na yeye ndio anataka tusisitize kazi ya ukahaba inalipa, kwamba na wewe wananichuna.
Ukahaba inalipa.
Wananiambia sasa wewe Joina, vile tunapitianga hardship kulipo, saa zingine unapata mwingine hakulipi, saa zingine unapigwa vita yani zaidi ya umbwa, saa zingine tunakuwa waizi waizi.
Mhm.
Nimesahau kukuelezea, hata mimi mwenyewe nikikuwa yani ndani ya ukahaba nilikuwa mwizi, na ndani yao makahaba pia ambao niko na hawa, kunayo wale wanaye ile mchele kikosi ya wale wengi nilikuwa niko nao, mimi sikuwa naye, lakini sasa unaona ukiwa unatembea nao bado wewe ni mmoja wao, kwa sababu wengi wanaenda wanawekea clients michele.
Mhm. Mhm. Mhm.
Wengi nilikuwa niko nao, mi japo ninasikia moyo wangu unanisihi wachana na hii kazi, wewe fanya tu kazi mzuri, fanya kazi huduma mzuri ya kumtumikia Mungu, na ufanye biashara zako na ureach wanawake wengine, na kama ni hao orphans na widows.
Mhm.
Nilikuwa nimekuwa na ile wito, nimekuwa yani niko na ile kazi yani ya kupenda tu kusaidia watu.
Mhm.
Sasa wakati hawa huyu mama ambaye aliona anaenda kutuseti kwa mganga, unajua kumekuwa kuna changamoto mpaka kwa makahaba kuko bado na black market.
Mhm.
Kukakuwa yani mkutano inakuja kufanyika mahali fulani hapo tu Mlolongo, na huyu mwenye kunipatia kazi ya kumsanyia hao makahaba, huyu jamaa ambaye siwezi kumtaja jina, akawa yani amenipigia simu akanielezea ukuje, kwamba mimi nakuhitaji wewe, maana wewe ndio mwanzilishi wa hii nini kikosi ya nini ya chama cha makahaba.
Mhm.
Sasa wakati aliponiita na Akanielezea lakini huyu mama umemleta alikuwa anasema nisikuite, na sasa anasema ni wewe unatumia ni dawa za kulevya. Unaona yani wanaume hawana uongo. Sasa akanieleza mimi singekosa kukuita Mweni kwa sababu wewe ndio ninakujua.
Mhm.
Sasa ikakuwa kwamba huyu mwenye kutupeleka kwa waganga, huyu mama Mkamba, mama, yani malaya mkongwe wa hapo Mlolongo, ikafika siku nimepigiwa siku kwamba ni kesho, nimetoka leo Ukunda, nilikuwa niko South Coast Ukunda bado, yani nina sandora yani yuko biashara yani ya ukahaba najiuza na kusandora yani mwili yangu kama mahindi ya kutoka Eldoret, yani unajiuza hapa unajiuza hapa unajiuza hapa, japo pesa hizo hazina faida.
Mhm.
Si nimefika leo na kesho ndio mkutano, tukusanyike tukutane na huyo mzungu wa Ufaransa mwenye anataka yani kueleza yani kwamba tuseme hiyo kazi ya ukahaba ni mzuri na tulipia yani nyumba na tulipia school fees. Akakuja ndio, na mahali huyu mama mwenye alikuwa anatupeleka kwa waganga, wakati aliposikia kwamba nimefika, yani akaahirisha mahali tulikuwa tunakutana, mahali ninajua. Lakini hawa makahaba sugu, hakuna watu maspai kama makahaba sugu, waliweza yani kunipigia simu wakanielezea kuja Sweet Waters kwa ule daktari Mkamba, hapo ndio mzungu ule anakuja.
Mhm.
Na unaona huyu mama ni mimi tu nilimhandia over hii kazi ya huyu mzungu. Na unaona tunaleta yani mzozo sababu yeye tumeweza kumkataa, sababu yeye alikuwa anaenda kufanya biashara na sisi kwa waganga, unaona. Ijapokuwa sijakuelezea ni waganga wangapi nimewatembelea wengi zaidi ya 50.
Mm.
Sasa na wote nilikuwa sababu ya kupata dawa za kuweza kupata clients ambaye atakupatia pesa, ijapokuwa haikuwa inafaulu kwangu.
Mhm. Mhm.
Sasa hiyo siku ya mkutano hiyo ya kukutana na huyo mzungu ametoka Ufaransa, huyo mama akashtukia kuniona hapo Sweet Waters ya Mlolongo, iko tu barabara ukielekea tu Kitengela utaiona hapo kando kama iko mpaka saa hiyo.
Mhm.
Akashtukia ameniona. Huyu mwanaume aliyenituma pia akafurahi, na mama huyu Penina Mwangi na mzungu huyu nikawasalimia, nikakaa. Makahaba pale anasema, "Hey, Joy, umekuja kutoka Ukunda, tuletee yani dola ya wazungu." Sasa unajua tunapenda yani matani matani. Mama huyu amefura kweli kweli, na ikaelezewa yani ikuwe tani ya kila mmoja kuongea, nikapewa mimi niongee na yeye marehemu alikuwa anaitwa Jane na Mweni waongee ili waweze kukaribisha sasa ule mwenye kunipatia mwanaume mwenye kunipatia contract na ule Penina. Sasa ikafika yani kwamba ikafika tani yangu ya kusalimia wale makahaba wengine sugu pamoja na ule mama.
Mhm.
Japo ule mama anaanza yani kuleta yani ule uadui, anasema msilete hapa mambo ya huko upwani wenyu, lakini mimi sikushughulika.
Mhm.
Na sasa wale kina mama na ule mzungu pia tukaeleza kila moja ukahaba vile imetusaidia kila moja, yani akakanjwa yani elfu elfu, na tukatawanyika tukaenda, na ikaendelea yani kwa muda mrefu kwamba nikawa mimi najihusisha tu na hiyo kazi ya ukahaba.
Mhm. Mhm.
Na ikafika hiyo ni 2007 sasa. Ikafika wakati niko tu Mombasa huyu 2007 nikakuwa yani nimefika mwisho, sitaki yani kujiuza, nataka yani nifanye kazi mzuri ambaye inapendeza, na nikasikia yani moyo wangu yani unahitaji yani kufanya jambo na pia kureach our girls wengine. Si huyu mama amenipatia kadi yake huyu wa Ufaransa, na pia kukaa kuna huyu mama Penina Mwangi mwenye alikuwa yani anaelezea kwamba kahaba akiwa hata amedhulumiwa, yeye pia anatetea huko kotini na kufanya nini, akawa yani yeye ako mtetezi, lakini yeye anataka tuseme ukahaba ni mzuri.
Mm. Mm. Mhm. Yes.
Ikakuwa yani sasa 2007 nikawa niko pale kwa huyo bwana wa kazini wangu hapo Mombasa, Makande hapo karibu na Chuda.
Mhm.
Na nikawa nasikiza radio, nikasikia radio ya Hope FM. Na nilipoisikiza nikasikia dada moja ambaye ameeleza anaitwa Cindy Ogana, akaeleza ikiwa unaye ushuhuda na ungependa yani kubadilisha maisha yako na ungependa yani kushare na Wakenya. Mimi nikachukua ile namba na nikawaandikia. Na nilipokaa kidogo wakanipigia simu na wakanipatia invitation ya kwenda kufanyiwa interview ndani ya Family TV, Dick Dick Gardens hapa Kileleshwa Gardens karibu na Kenya High.
Mhm.
Hiyo ilikuwa 2007.
Mm.
Hiyo 2007 ndio niliweza yani kuanza yani kung'ang'ana na kwenda kukutana yani na vyombo vya habari, Na wanahabari na kureach yani nchi nyingi kupitia Family TV.
Mhm.
Na niliweza yani kupatana na huyo Cindy Ogana ambaye aliweza kunifanyia interview. Niliweza kufika hapo ndani ya Family TV na alipoweza kunihoji na nikaweza yani kuonekana kwa television nikihojiwa, na alipomaliza kunihoji Cindy Ogana na Leni wa Family TV na mwingine anaitwa Marion waliweza kunituma kwa Mamlaka Chapel.
Mhm. Mhm.
Mamlaka Chapel ambaye iko karibu na State House, karibu Nairobi Primary, Nyerere Road iko.
Mhm. Hadi wa leo iko. Mhm.
Sasa wakati nilitumwa baada ya kufanywa interview, kwa sababu nilieleza ukahaba ambayo nimekuwa nikifanya na haina faida, ni kujiumiza na kutembelea waganga, na ile pesa ambayo umechokea kwa ile ukahaba unapeleka kwa mganga na unakuwa umefilisika na unaanza ni kujuta kwamba hiyo pesa heri ningekuwa nimenunua hata plot nikaweza ni kujikalia.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa vile niliweza ni kutoka kwa Family TV, hapo ndio imeanza kuwa yani na mtembeleo wangu na media ambaye yani nimekuwa yani nikipitia kupitia Family TV ambaye niliweza kutuma message nikapigiwa na Cindy Ogana, na ndio hao walitoka yani waliweza ni kuniandikia niende nikatafute Mamlaka Chapel ambaye waliweza yani niliweza yani kupata Mary Mweni, na Mary Mweni wakati nilipata Mary Mweni na Pastor Charles.
Mhm. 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 Mhm.
Pastor Charles ambaye ndio mwanzilishi wa nini, ilikuwa ni ministry ya kumaliza ukahaba ambayo inaitwa Full Circle Ministry ya Mamlaka Chapel, ambaye niliweza yani kupatana na Pastor Charles na Mary Mweni na Alice Nyaga hiyo 2007.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa hiyo nilikuwa nimetoka all the way kutoka Mombasa, na niliweza kukutana nao nikawaelezea mimi ningependa yani niwache hiyo ukahaba na nikaweze kukaa maisha mzuri, nifanye biashara na niweze yani kureach girls wengine na women wengine na orphans na widows, kwa sababu hiyo ndio kazi ambayo nimekuwa niko nayo, nimependa. Sasa hapo ndio imekuwa yani safari yangu ya kuweza kujuana na hiyo Mamlaka Chapel ambayo ndio waanzilishi wa ministry ya makahaba chini ya Pastor Charles Ng'ang'a wa Mamlaka Chapel, ambaye saa hizi kuna moja ambaye iko State House, kunaye moja ambaye iko State House hapo karibu na Nairobi Primary, na kunaye moja ambaye Mamlaka Chapel ambaye iko Ruaka karibu na Two Rivers, ambaye bado kwa sasa waliwacha hiyo ministry, lakini bado wamekuwa wananisaidia nikiwaomba usaidizi hapa na pale, na nimeweza ni kuwaomba mara nyingi usaidizi.
Mhm. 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 Okay.
Na hapo 2007 wakati nilipotoka kwa nini Mamlaka Chapel, wakati nilikutana na Pastor Charles na Alice Nyaga na Mary Mweni, na nikaweza wakanielezea kwamba nitaweza kujoin Full Circle Ministry mwaka wa 2008.
Mhm. Mhm.
2008 ndio niliweza yani kujoin hiyo ni Full Circle Ministry, nikikuwa yani Full Circle 1 chini ya ministry ya Full Circle Ministry chini ya Pastor Charles Mamlaka Chapel, mwanzilishi ambaye alikuwa anaenda kwa maclub ana reach nini prostitutes, ambaye anawaleta yani kwa mahali ilikuwa karibu onio wetu Kibera.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ilikuwa ni kwamba hapo ndio ofisi ya mahali Mamlaka Chapel walikuwa wamekombolea Full Circle Ministry karibu na Sudan Embassy onio wetu Kibera.
Mhm. Mhm.
Hapo ndio tulikuwa tumekomboa mahali pa kuweza kukutana na wasichana wote wale Full Circle 1, Full Circle 2 mpaka Full Circle 22 ambao walikuwa ni chini ya Pastor Charles Ng'ang'a wa Mamlaka Chapel.
Okay. Mhm.
Hapo sasa ndio niliweza yani kwenda 208 na ndio nikaanza kwenda nini, kwenda hiyo masomo, mafundisho ya kufundishwa.
Mhm.
Unafundishwa yani mambo ya kidini, mambo ya 12 steps, ya discipleship, kukua discipline, unaletewa yani makansola, unaletewa yani marafiki ambao sasa hiyo nilikuwa mimi na dada mwingine na msichana mwingine wawili, kuna moja wawili wamekufa na wawili ndio wamebaki wa Full Circle 1, na unasikia imekuwa ni Full Circle mpaka Full Circle 22 ambayo ilikuwa chini ya Pastor Charles wa Mamlaka Chapel ambaye sasa anahudumu ndani ya Ruaka Church.
Mhm. Mhm. Yeah. Mhm. Okay.
Sasa ikakuwa kwamba hapo ndo tukaanza 208 kukutana. Sasa hiyo nilikuwa ninaishi Mlolongo, Nimekomboa nyumba Mlolongo.
Mm.
Na saa hizo nilikuwa yani nimetoka vile niliwachana na Pastor Charles na Mary Mweni na Alice Nyaga. Wakati nilipoenda Mombasa niliweza yani kushikwa na depression na nikapelekwa Makadara ya Mombasa. Alafu hapo hapo sikupona, nikapelekwa hata kwa mganga mwingine hapo Kwale na sikuweza kupona, na nikapelekwa Mathare ya Nairobi, mamangu yani akinishughulikia, na ndio nikapona na nikaweza yani kutoroka huko kwa mamangu huko nini Migori, na nikaenda yani kujikalisha huko Mlolongo, na ndio niliweza yani kuanza yani safari ya Full Circle Ministry ambayo ilikuwa yani ni ministry ina reach girls K Street, ambayo hawakupenda yani kuwaita prostitutes, walipenda kuwaita K Street.
Mhm. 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 Mhm.
Na mimi nilikuwa niko mmoja wao ambaye alitumwa na Family TV.
Yeah.
Naam, na nilikuwa na wengine watatu, tukawa tuko wanne waanzilishi yani wa Full Circle 1.
Mhm.
Na niliweza yani kujikaza na nikaweza kusoma neno pale na nikawa yani ninafundishwa, japo yani nimekutana yani na changamoto. Baada ya kukaa mwaka moja ndio nikaweza yani kufuzu, kama vile mtoto ameweza kwenda college alafu baadaye anaenda yani kufanya graduation, nikakuwa ni kama mwaka moja alafu niweze kugraduate, nikapatiwa certificate na nikakuwa yani mimi na wenzangu hao wengine, ikakuwa sasa ndio tuachie wengine Full Circle 2 ambayo waliendelea, lakini bado mimi nilikuwa ninaendelea yani kufikia yani stations nyingi kama K24 ambaye niliweza kukua bado na mahojiano na Kofa Mreje na Leangare, na nikaweza yani kupatana na Carol, na nilikutana na wengi karibu watano wa K24.
Mhm. Yeah. Mm. Mm.
Nilikuwa napenda yani nikiwa tu Mlolongo, nikiwa bado nimeshatoka sasa, nimeshafuzu sasa nafanya business yangu, nikawa ninaingia narudi bado kwa studio kuhojiwa. Hata wa K24 wanakuja mpaka Mlolongo, wananionyesha, wananihoji na wanafurahia sana, mpaka watu wanatuma yani support, wanauliza ndugu ambaye alikuwa K24, wanauliza muulize Mueni ile support alikuwa anahitaji iende kwa account gani, naye wakati ule nikaelezea ni iende kwa account ya church, sababu sikuwa bado nimereach girls ama women kama saa hizi.
Wanakuhoji. Mm. Mm.
Niliweza yani kukua yani karibu na mara karibu tano na watu tano tofauti ambao wamenihoji hapo karibu KBC, KBC Radio, karibu Kameme TV. So unajua huko karibu Nairobi police station ya Central, hapo ndio nilikuwa naenda mara nyingi, na niliweza pia kukutana na Nungugi pia kwa mahojiano ya maisha yangu kwa news ya jioni, na pia taswira kamili ilikuwa kwa na Kofa Mreje.
Mm.
Kwa sasa nimeweza yani kuwa yani nikisaidia watu ambao wamekuwa wakijihusisha na ukahaba na wakaweza yani kufanya biashara.
Mm.
Kuna wale ambaye niliweza yani kuwasaidia, kina Purity Tanki na kina Valentine Tanki na kina Winnie Tanki, ambaye na jirani wangu Karsis ambaye niliwapatia pesa za kujianzilisha biashara, wasijihusishe na kazi za ukahaba ama uuzaji wa chang'aa.
Mhm. Yeah. Mm.
Maana hata mimi wakati nilipokuja hapa niliweza yani kusema lazima nijihusishe yani na kazi ya kuweza kusaidia taifa langu pamoja na community na society, ili kukaweza kuwa na a better tomorrow ama kesho mzuri.
Mhm. Yeah. Mhm.
Sasa wale nimewasaidia, hata wengi nilikuwa ninaenda pale pale mamlaka kwenda kuwaombea school fees.
Mhm.
Kama jirani moja alikuwa na msichana wa Majimoto Girls, Karsis Kantai Baro, ambaye msichana wake Diana Kantai ambaye alikuwa anamalizia form 4 2016, na niliweza kwenda kuomba usaidizi kwa Eunice ambaye ni administrator ndani ya Mamlaka Chapel. Kwa maana Eunice aliniandikia barua kwamba anataka yani aone na akifurahi aone nikifanya kazi mzuri, nikifikia wengine na nikiwasaidia kwa school fees zao.
Mhm. Mhm.
Na kila mara nimekuwa yani nikiwasaidia wengi, japo wamekuwa wakinipiga vita, na majirani wengine mjane pia nimekuwa nikimsaidia kwenda kumwangalia hospitali, japokuwa amefariki mama mjane. Wale walioniuzia yani ploti niliweza yani waliweza kuniuzia ploti ili wakaweza kulipa bili ya hospitali, na nimeweza kusaidia na kureach wengi, ambaye pia kuna huyu mama ambaye ni Njeri na mwingine hapa Susan ambaye nimekuwa nikiwapatia pesa ya kufanya biashara, na mwingine Julia na mwingine Mentaine ambaye nimewapatia pia pesa ya kujifanyia biashara ili wasijihusishe na kazi za ukahaba.
Mhm.
Japo wengi wao wamekuwa yani wakinipiga vita na kuniongelea vibaya kwamba huyu ni mwenda wazimu na huyu ni mtoa kafara na ni mwabudu shetani, na ilhali nimekuwa niko na upendo ambaye nimekuwa nawapitia wote, hata wakiwa wagonjwa nimekuwa nikiwatembelea, hata nawapeleka hospitali.
Mhm. Mhm.
Kama hivi juzi kuna tarehe 1 mwezi wa 7 kuna mama alitaka kujifungua na nilienda kumsaidia pia akajifungua hapa, na ndio tukamraisha hapa hospitali ya CMF. Na kuna mmoja jirani ambaye tulikuwa tunakaa na yeye Francisca, ambaye nilimsaidia pia kujifungua na nikaweza kukata mtoto kitofu na kumfunga. Na nimekuwa yani nikikuwa yani na volunteer kila mahali na najisaidia nawasaidia, japokuwa wengi wao wamekuwa yani wanaleta yani majibu negative na kuniongelelea maovu huko nje.
Okay. Hiyo ni kawaida.
Naam,
Mti ambao una matunda ndio hupigwa mawe.
naam,
Kwa hivyo sasa uliweza kuangalia ukaona baadhi ya shida zenye zinafanya wakuwe pale kwa street.
naam, naam, naam,
Wengine your story ilikuwa different because we ulikuwa tu na pesa na ile yako ni kama ni shetani tu, lakini sasa wengi wao huwa wanasema ni shida.
naam. Shetani tu naam, ni shida
Kwa hivyo ukaona kwamba kuwafungulia biashara itaweza sasa kuwatoa pale kwa zile street, na wamefaulu wengi, wamefaulu wengi.
Naam, naam, naam. Kunaye mmoja amefaulu kama mmoja Purity Tanki wa hapa ya Wasanyiro, kama huyo Valentine Tanki amefaulu, na Karsis Paro bado wamefaulu, wanafanya yani biashara zao ndogo ndogo.
Mhm, mhm, okay. Mhm,
Na kuna huyo Agnes Ogeto na Alice Ogeto mwenye nilikuwa namsaidia kumwangalia hospitali, pia niliweza yani kuwasaidia na wote yani nimekuwa yani ninaenda kumeet yani shida zao na ninawatembelea.
mhm,
Hata mama mjane mwingine ambaye alikuwa anahitajika yani aende hospitali ya Bomet ambaye hakuweza ni kwenda na Tenwek, na niliweza yani kumpitia na nikaona ni pesa ilikuwa inahitajika ili nimpeleke, ambaye mzee wake alifariki na akakuwa yani hapati yani msaada wowote wa wajane kwa sababu hana kitambulisho ya mzee wake, kwa kuwa yani hakuwa na ile death certificate.
mhm, mhm, okay. Mhm.
Na nimekuwa pia na rich widows na pia na orphans. Widow mmoja ambaye nilimeenda yani kumsaidia makahaba tu, nina reach hata kwa orphans na widows.
Kwa hivyo ushughuliki tu na wale aha,
Kuna widow ambaye nilimwandikisha yani kwa widows, na kutoka ninaenda yani mkutano wa huyu mama mwenye kuniuzia ploti Alice Ogeto na Agnes Ogeto, nilikuwa ninaenda mkutano yake kama mama mjane Jumapili Dream Hotel pale Basabra Narok, kwa sababu ni ya government hiyo mkutano ya widows.
okay. Mhm, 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 mhm,
Nilikuwa ninakutana hata na jamaa mmoja alikuwa anaitwa Vini wa Osotwa Radio. Nilikuwa nakutana naye kwa hiyo mkutano ya wajane. Nilikuwa naenda kwa niaba ya huyu mama mjane, maana alikuwa paralyzed na alikuwa paralyzed na hangeweza kwenda.
mhm,
Nilikuwa naenda kuangalia na kumwandikisha ili apate msaada.
mhm,
Nilikuwa ninasaidia pia na widows na pia na orphans.
mhm, mhm.
Na
Na hawa kwa hivyo ni organization ama unaweza kuwasaidia na njia gani?
nilikuwa ninashughulikia hawa widows na hawa orphans na hawa wengine wale wamekuwa yani wako kwa ukahaba.
Mhm, mhm,
Nimekuwa yani nikiwasaidia
mhm,
nimekuwa nikiwasaidia kwa support ile kidogo nilikuwa nikipata kutoka kwa baba mtoto huko Ujerumani, ambaye sikuweza kukumalizia.
mhm,
Wakati nilipoanza ile kesi niliweza yani kupata msaidizi msichana mzungu Signet ambaye alinipelekea babake kesi huko Ujerumani na nikaweza kulipiwa 2 million wakati nilikuwa nimeenda kuomba scholarship ya President Uhuru, Jubilee Scholarship, ambaye President Uhuru alionekana yani akikuwa na mtoto wangu na alikuwa amekuja yani kutuchangia 3 million hapo Nairobi Chapel. Na mtoto wangu pia nikapata mzungu ambaye alienda kunipelekea malalamishi yangu kwa koti ya Germany, ambaye alinilipia 2 million, ambaye kuanzia dakika hii mtoto wangu alipata yani citizenship ya Germany.
mhm, mhm,
Ile alikuwa amebakisha ni passport ya Germany, lakini support yake ile tulikuwa tumeagree kwa Children's Office ya Malindi imekuwa ikikuja yani kama 60 euro kila mwezi, ijapokuwa ilikuja tu miaka 4.
mhm. Kwa hivyo sasa mtoto anakaa wapi Germany?
Na Mtoto hajaenda German, lakini alikuwa anasomea yani Multimedia University na alisomea yani animation na film industry, na alikuwa anataka yani asomee pia German language ndio aende Ujerumani, lakini sikuweza yani kukuwa na pesa nyingi kwa sababu baba yake aliweza yani kusimamisha kutuma zile pesa support, na ilikuwa haiwezekani, na ndio nilikuwa yani bado ninaomba pia akiwa Rais Ruto uongozini anisaidie pia na ule anahusika na Ministry of Foreign Affairs wanisaidie na wa reach out kuhusiana na kwa nini pesa zilisimamishwa na mtoto bado alikuwa anamalizia yani ile ni university yake na alikuwa bado hajapata degree, na hiyo ndio ilikuwa hata ndio inanisumbua saa zingine, hata nashikwa na depression kwa sababu nilikuwa nataka kuona mtoto wangu ame reach goals zake vizuri.
Mhm. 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 Support, eh? Mhm.
Naam, naam, naam.
Okay. Tukimalizia, ungependa kuambia mtu anakutazama nini ama ungependa kushikwa mkono kwa njia gani?
Naam, ningependa yani kuelezea mtu ambaye anayenitazama akaweza yani kunisaidia kwa support kwa ajili ya kusaidia yani hawa kama ni hawa prostitutes ama K streets na hawa wale ambao hawana makao, the needy, orphans, widows ambaye nimekuwa yani nikiwasaidia, na wengi wao nimekuwa nikikaa nao hata 10 days hospitali, wengine nimekuwa ninaenda kuangalia manyumbani kwao, na kama huyo mama mjane ambaye hajapata usaidizi wa serikali kwa kuwa hana kitambulisho ya mzee wake, hajapata ile support kwa maana hajakuwa na ile death certificate ili aweze kusajiliwa kama widow chini ya government.
Mhm. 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 Mhm.
Ningeomba pia mnisupport na mnitumie support ili nikaweze ku reach out kama widow huyu mama mjane huyo ambaye ni mama Waithera, ili nikaweze kumpeleka hiyo hospitali ya Tenwek kwa sababu amekuwa kuna ugonjwa ya amekuwa kuna ugonjwa ya goita na mara nyingi amekuwa anazimia mara nyingi.
Mhm. Mhm. Okay.
Naam,
Kwa hivyo namba yako ya simu ni gani?
namba yangu ya simu ni 0734 ambaye ni Airtel 827 497,
Mhm. Sema tena.
0734 827 497.
Mhm. Mhm. Okay.
Na ningewaomba yani support, wakaanza kunisupport hata nikaweza yani kukua yani na mabati ya kuweza kujenga mahali ninapoishi, kwa sababu kumekuwa kunaye unyeshaji wa mvua ambao utaenda ukaangalia na upige picha pia.
Mhm. Mhm.
Na pia pale kwa plot yangu ambayo nilinunua na hiyo pesa ya Ujerumani yenye nilikuwa napata child support kutoka German chini ya lawyer Signet ambaye niliweza kununua plot, nilikuwa nawaomba pia mkaweza kunichangia nikaweze kutengeneza vyumba ambavyo pia nitaweza yani kupata yani mahali pangu pa kukaa na kuweza kukua na mahali pa kupokelea hawa makahaba ambaye wamekuwa yani hakuna mtu anawashughulikia.
Okay.
Naam, naam, kwa sababu hiyo ndio kazi yenye nilipenda.
Sure. Sawa sawa.
Naam,
Haya, shukran sana kwa kuongea.
naam,
Maisha umepitia hali ngumu, lakini ni Mungu usiwahi juta kitu yoyote.
naam,
Ni Mungu alikuwa wanasemanga gold inapitia moto ndio ikue gold.
naam, naam, naam,
So Mungu amekuelevate ukakua ukafika mahali umefika so that you can help the needy.
naam, naam.
Thank you so much kwa kushare. I hope pia hii message ifikie watu wengi because
Hata Rais Uhuru, hata Rais Ruto
kujiuza nayo watu wanajiuza sana and kuwa na tuko na that initiative ya kuchange maisha ya watu ni poa sana and Mungu akubariki.
wanajiuza na hakuna mtu wa kuwafundisha. Naam, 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 naam,
Mi sina mengi, tutaachia Mungu hapo. Mtazamaji pia tusikie maoni yake na tuone kama we can get the support.
naam, naam, naam,
Ubarikiwe sana and nimeshukuru pia umenikaribisha kwako maeneo sijawahi fika, na ubarikiwe sana.
naam, naam. Karibu sana.
Haya,
Na kuna wale nilikuwa nimewafundisha yani jinsi ya kufanya biashara. Sijui kama ungependa yani kuwahoji, utawahoji.
nitawahoji. Eh.
Sawa. Na watoto pia wale nilikuwa yani nakuelezea, nilikuwa nimesahau pia hata niwaelezee pia Wakenya wale ambao wanachukua yani children's home za watoto wakuwe yani waangalifu, kwa maana wengi wanachukua watoto wale ambao wako na wazazi, alafu wanawalazimisha wale watoto waseme wao ni orphans.
Mhm. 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 Okay.
Na ndipo sasa hizi tunaona ninaye watoto ambaye nilikuwa nimewazuilia mpaka wakuja wachukuliwe na children's officer na major police na pia Kunaye Richard ambaye amekuwa akinisaidia.
Mhm.
Nilikuwa ninawaomba pia Wakenya, watu wote ambao wako na children's home wawe waangalifu, kwa sababu wengi ambao wanafanya biashara yao ya uongo ya uconmanship, na wanafanya wale watoto wanakaa kwa hali ya mateso, na wengine hawaendi shule kama hao wenye nilikuwa nimekuwa nao hapa.
Okay.
Nimekuwa pia nimeletewa hapa, sikuwa nimewachukua kwa njia ambayo ni mbovu.
Mhm.
Walikuwa wakuja wafanye mtihani wa KPSEA alafu warudishwe mahali pa kwenda kukaa Narok, na ilhali wakati nilipochunguza nikaona hawajakaa kwa njia mzuri, maana wengi wako na wazazi wao ambao walitolewa kwa wazazi wao.
Mhm. Okay.
Na ningependa hiyo message pia ifikie Rais Ruto, afikie pia nini idara za watoto, na wakaweze kuangalia children's home zote, kwa sababu hapa ndio ukahaba inaanzia.
Mhm. Mhm.
Wale watoto wanaanza, ni ule mwanaume umewaachia waangalie, ataanza kulala nao. Na nimesikia malalamiko kwa hao watoto nilikuwa niko nao, na wamekuwa na huyo mama ambaye nilimuelezea tukutane naye police station ili akuje tuandikiane watoto akiwachukua arudishe kila mmoja kwa wazazi, alipotea.
Mhm. Mhm. Okay.
Sasa imebidi chief aitwe pamoja na children's officer ili akaanza kurudisha kila mmoja mtoto nyumbani. Nimekuwa yani nang'ang'ana, nina volunteer kusaidia mpaka watoto, kwa sababu hawa watoto nikiangalia mentality yao na ile tabia wako naye, nisipowafundisha ama nisipowafuatilia wataingia kwa hiyo ukahaba.
Okay.
Na ndiposa ningependa yani Rais Ruto ahakikishe yani Ministry of Children Office na mashirika yote ambayo yanashughulikia watoto Children's Home ziangalie zote, maana mtoto pale akiwa hana mzazi na ni orphan apaswe kukua yani na death certificate ya baba na death certificate ya mama na kukua kuzuri.
Aya.
Naam.
Shukran sana.
Naam.
Ubarikiwe.
Haya.